Hallelujah. Amen and amen. Tunawakaribisha uweponi mwa Bwana. Leo tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Wiki iliyopita tuliomba na kuvunja madhabahu za miungu mingine na kuharibu kabisa. Na sasa leo tunaenda kujenga, kuinua madhabahu au kusimika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ile sehemu ambayo tumebomoa sasa tunaenda kuinua madhabahu ya Mungu aliye hai ili yeye peke yake atawale maisha yetu. Wow, tunaenda kushinda.
Amen.
We are excited. Tunaenda kushinda kitofauti. Amen. Wakati tunafanya yale maombi ya kuvunja madhabahu, tuliwaeleza kama kuna mtu ambaye hajafanya maombi ya kuvunja madhabahu, anza kwanza na yale maombi kwanza, kwa sababu hauwezi kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai juu ya madhabahu nyingine. Kumbuka kwenye yale maombi pale tuliwaambia kwamba madhabahu mbili haziwezi kukaa sehemu moja, haziwezi kukaa kwenye location moja. Kwa hiyo kama madhabahu inatawaliwa na Mungu asiye hai, miungu mingine, Mungu aliye hai hawezi kukaa hapo. Kwa hiyo huwezi kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai juu ya miungu mingine, hauwezi. Ni lazima kwanza uvunje, ni lazima kwanza ubomoe, usafishe, ndipo ualike madhabahu ya Mungu aliye hai hapo, ndipo ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa kama hukufanya yale maombi, anza kwanza na yale maombi. Haya maombi tutayasave pia, yatapatikana pia YouTube pamoja na Instagram. Kwa hiyo anza kwanza yale yalikuwa ni maombi ya siku mbili, day 1 na day 2. Ukimaliza ndio uje kufanya haya maombi, kwa wewe ambaye hukufanya yale maombi ya kuvunja madhabahu. Lakini kama ulifanya, basi twende pamoja kabisa mpaka mwisho. Amen. Kwenye wakati tunaongelea kwenye madhabahu, kuvunja madhabahu ya miungu mingine, tulielezea kwamba madhabahu ni sehemu muhimu sana, sehemu muhimu sana kwa sababu ndio sehemu ambayo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Lazima kuwe na landing place, lazima kuwe na sehemu ambayo spirits zitaland. Hizo spirits zinaweza zikawa sasa demons au spirits za upande wa nuru. Lazima ziland sehemu ili zikutane na ulimwengu wa mwili. Sasa hiyo sehemu tunaita madhabahu. Wala hakuna vita nyingine, hakuna vita ya kiroho ambayo inafanyika nje ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni kitu muhimu sana sana. Unapopigana inategemea umesimama kwenye ulingo upi, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai au kwenye madhabahu ya miungu mingine. Amen. Kwa hiyo madhabahu ni kitu muhimu sana. Sasa leo tunaenda kujenga madhabahu sehemu mbalimbali, tutawaelezea hapa na namna ya kufanya. Madhabahu, sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kujenga madhabahu, sehemu ya kwanza na ya muhimu sana. Sehemu ya kwanza na ya muhimu sana ambayo tunatakiwa kujenga madhabahu ni ndani ya mioyo yetu. Amen. Ndani ya mioyo yetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Tusome line by line huku ukiendelea kutafakari. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Tunaposema hekalu au temple, tukidefine hekalu ni jengo au mahali ambapo ibada inafanyika kwa Mungu aliye hai au kwa miungu mingine. Hilo ni hekalu au temple. Temple yani ni sehemu ambayo kuna ibada inafanyika kwa Mungu aliye hai au miungu mingine. Sasa hiyo ibada inaweza ikawa kwa Mungu aliye hai au miungu mingine. Hilo tunaita hekalu, hekaluni tunaita hekalu. Sasa hapa tunaambiwa mwili wako wewe ni hekalu, inatakiwa iwe sehemu ya ibada kwa ajili ya Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa mwili wetu sisi ni hekalu, inatakiwa iwe sehemu ya ibada kwa ajili ya Mungu aliye hai.
ambaye Mungu ameachilia Roho Mtakatifu ndani yetu aje atawale ile hekalu ambalo ibada inatakiwa ifanyike huku ndani yetu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kujenga madhabahu ni kwenye miili yetu, ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mwili wako unatakiwa kuwa madhabahu namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu inatakiwa kuwa madhabahu namba moja kabisa. Amen. Unatakiwa kuwa a point of meeting. A point of meeting between human in you and God. Yaani ule utu wako na Mungu unatakiwa ukutane hapa kwenye utu wako, kwenye mwili wako kama madhabahu. Kumbuka madhabahu ni point of meeting. Ni sehemu ya makutano. Kwa hiyo mwili wako huu ni madhabahu namba moja. Ndio maana amesema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili mstari wa 6, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 18. Kama unaweza andika haya mambo, kwa sababu utaenda baadaye kutumia haya maneno ambayo tunakufundisha kwenda kujenga madhabahu sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiandika itakuwa vizuri zaidi. Labda kama baadaye utapitia tena ili somo na kuchukua sehemu muhimu ili uandike. Wakorinto wa pili sura ya 6 16 mpaka 18 inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, sio miungu. Sio miungu. Ndio maana ameweza kuuliza kuna mapatano gani? Hakuna mapatano kati ya hekalu la Mungu aliye hai na sanamu au miungu mingine. Lakini anaendelea kusema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 17, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Biblia inasema wa kiume na kike. Amen. Sio kama umesikia hilo neno vizuri sana. Turudie tena. Mungu anasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kumbuka tumesema miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, sio miungu mingine. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Huyo ni Mungu, nitakaa ndani yao, kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Amesema atakaa ndani yetu, kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kina nani? Sisi. Kwa hiyo tokeni kati yao, anachotaka Mungu tufanye, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Tusichafue haya mahekalu, na yeye atatukaribisha, kwa sababu ni sehemu ya ibada kama hekalu. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Anasema tokeni kati yao mkatengwe, msiguse kilicho kichafu. Hiyo ni condition Mungu anatupa ili tuweze kuwa hekalu la Mungu aliye hai, ili tuweze kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Cha kwanza anasema msiguse kilicho kichafu. Na kama hautaweza kufanya mwili wako kuwa madhabahu, hakuna sehemu nyingine tena unaweza kufanya madhabahu ikafanya kazi, kwa sababu namba moja, hekalu lako, mwili wako unatakiwa uwe sehemu namba moja, madhabahu namba moja kabisa. Moyo wako unatakiwa kuwa madhabahu namba moja kabisa. Kwa hiyo anasema msiguse kitu kilicho kichafu. Maana yake nini? Muwe wasafi. Sasa ili mwili wako uweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ili mwili wako uweze kuwa madhabahu, ni lazima kwanza kuwa msafi. Kumbuka hii ni madhabahu. Moyo wako umebeba nini? Nini kiko ndani ya moyo wako? Usafi unaanzia hapo. Usafi unaanzia hapo. Moyo wako umebeba nini? Je, umejaa wivu? Huo ni uchafu. Una upendo? Kama hauna upendo, huo ni uchafu.
Una masengenyo, kazi yako ni kusengenya wenzako. Mwili wako hauwezi kuwa madhabahu. Moyo wako umebeba nini? Ili hekalu limebeba nini? Unasamehe wenzako waliokukosea? Kama bado una vinyongo huku, huu mwili hauwezi kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu utakuwa bado una uchafu. Sikiliza vizuri kwa makini kabisa, ili ujue sehemu ya kufanyia kazi na mwili wako uwe hekalu, uwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Hebu chunguza moyo wako. Kuna usafi ndani ya moyo wako? We ni mtu ambaye umejaa upendo, we ni mtu ambaye hauna wivu, we ni mtu ambaye unasamehe wengine. Wewe hili hekalu hili tunalidefine vipi? Tukiwa mwenyewe ukijichunguza ndani yako, unajionaje? Wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai au huku ndani kuna madhabahu nyingine kabisa? Kumbuka kama Mungu aliye hai hayuko huku, kuna madhabahu nyingine ina take place. Sasa kama huku ndani yako umejaa wivu, umejaa masengenyo, hauna upendo, uko tu, basi huku ndani kuna miungu mingine, kuna Mungu mwingine ambaye sie Mungu aliye hai ata take control, na huo mwili wako utakuwa sio tena madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa kwenye hekalu la Mungu lazima kuwe na amani. Kwenye hekalu la Mungu lazima kuwe na upendo. Kwenye hekalu la Mungu wivu hautakuwepo, masengenyo hayatakuwepo. Na haya yote yanatakiwa yaanze kwenye madhabahu hizi tulizozibeba, ambazo ndio sisi sasa. Huku ndani yetu takiwa tujae upendo, tusiwe na wivu, tusisengenye wengine, tuwe watoto wa Mungu, na yeye ndiye atakuwa Mungu wetu, na miili yetu itakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Na kabla ya kwenda kwenye madhabahu zingine, mfano kanisani kwako, ile ni madhabahu. Sasa wengi sana wanaenda kwenye zile madhabahu za makanisa wakati wao wenyewe sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Sijui kama unaelewa. Na ndio maana unakuta huko makanisani kumejaa wivu. Unajiuliza hapa ni kanisani au ni wapi? Masengenyo yapo kanisani, tena mengine ni makanisa ya kiroho, wameokoka, makanisa ya kiroho wameokoka kabisa, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini masengenyo, huyu kamsema huyu, mwangalie yule anatoka na huyu. Ni kanisani hapo, ni kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai pale. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe bado hatujawa madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna kitu kingine kinachotutawala huku ndani. Sasa hatua ya kwanza kabisa ni sisi wenyewe kufanyika madhabahu ya Mungu aliye hai. Only then tutaweza kwenda makanisani kwetu au kwenye madhabahu zingine au kwenye huduma zingine na kuweza kumwakilisha Mungu vizuri, kwa sababu tumeshafanyika madhabahu za Mungu aliye hai. Mungu yuko ndani yetu kama alivyosema, anaishi ndani yetu, anatembea na sisi. Lakini ukienda unakuta kwenye huduma ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu kuna masengenyo, watu wanasemana ovyo ovyo, kuna hivi na hivi na hivi, kuna wivu. Huyu mmoja akiendelea tayari huyu kesha kasirika. Wengine wanafanya wanaenda na kwa waganga wa kienyeji, na hapo ni kwenye huduma ya Mungu, kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu pale, wale wanachama wa ile madhabahu hawajajifanya wao wenyewe kuwa madhabahu. Bado wao wenyewe kuna kinachowatawala ndani yao. Kwa hatua ya kwanza kabisa ni wewe kujifanya madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa kuacha, kwa kuondoa uchafu wote na kuishi kama vile Mungu anavyotaka. Amen. Only then ndipo upendo utakapoanza kutenda kazi ndani yako. Ukiwa na upendo ndani ya hii madhabahu, hata ukienda kwenye kanisa, madhabahu ya kanisani kwako au madhabahu ya huduma fulani, bado upendo utatoka ndani yako. Lakini sijui moyo wako unatoa kitu gani. Amen. Kwa hatua ya kwanza kabisa ni sisi wenyewe kufanya miili yetu kuwa madhabahu. Na wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuwa responsible, wajibika wewe mwenyewe. Usisubiri mtu aajibike kwa sababu yako. Wewe ndio unatakiwa uwajibike juu ya huu mwili ili ugeuze kufanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, kuhakikisha kwamba hakuna uchafu unaingia. Unapojikuta umeanguka, inuka haraka, nenda tubu wewe mwenyewe, nenda tubu. Endelea kuwasha moto hii madhabahu, uendelee kufanya kazi huko ndani yako, madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuwa responsible kusafisha mwili wako kila siku. Hilo ni jukumu lako. Kwa usiku wa leo tutaenda kuomba ili Roho Mtakatifu atawale hekalu lake, atubadilishe nia zetu na tufanywe kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Tutaenda kuanzia hapo. Amen. Hatua ya kwanza kabisa. Na kumbuka, hekalu ni sehemu ya ibada. Hekalu ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo tunapoenda kuomba leo, tukishamaliza kuomba, tutakuwa sasa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukishakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, hakikisha kwamba ile madhabahu, kwa sababu chakula cha madhabahu yoyote ile ni maombi. Chakula cha madhabahu yoyote ile ni ibada. Kwa utakapofanyika kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, hakikisha unaingia kwenye ibada kila siku. Ile ibada ndio chakula, ndo kama uvumba, ni kama vile moto unaweka mafuta, ndo unachochea ibada, kutoa mwili wako kuwa dhabihu. Hivyo vyote vinatengeneza madhabahu. Lakini umejitengeneza kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai na hakuna maombi, ile madhabahu itakuwa haina moto. Ni lazima madhabahu iwake moto. Kwa hiyo lazima kuwe na ibada kila siku. Yaani ukishabadilishwa na kufanyika madhabahu ya Mungu aliye hai, hakikisha kila siku kuna ibada. Unafanya ibada. Yaani ile madhabahu yako unaikeep alive, unawasha moto, unahakikisha moto hauzimiki ndani yako. Na moto unapoendelea kuwaka unazidi kujazwa nguvu. Unajua madhabahu inapata nguvu pale moto unapoendelea kuchochewa. Kwa hiyo unavyozidi kuzama kwenye maombi ndivyo nguvu inavyotokea kwenye hiyo madhabahu yako sasa. Kwa hiyo unajikuta Roho Mtakatifu yuko live kwako kila saa. Kwa nini? Kwa sababu umeendelea kuwasha moto kwenye madhabahu yako. Haujaruhusu uchafu uingie. Uchafu ukiingia mara moja unautoa na unaendelea kudumu kwenye maombi, kwenye ibada, kwa sababu madhabahu bila ibada sio kitu. Kwa unapoendelea kudumu kwenye ibada na kutoa mwili wako dhabihu, unaendelea kufanya madhabahu yako inakuwa na nguvu zaidi. Amen. Naamini tumeelewana. Lakini huo mwili, kwa sababu kwenye madhabahu lazima kuwe na sacrifice. Kwenye madhabahu lazima kuwe na sadaka. Kwenye madhabahu lazima kuwe na kafara. Huo mwili wako ndio unatakiwa utoe sadaka. Huo mwili wako unatakiwa utoe sacrifice. Unajikana mwenyewe, unakubali mateso kwa ajili ya kutoa sadaka mbele za Mungu. Mwili wako unatoa sadaka. Pale unapoingia kufunga hata kwa ajili ya watu wengine, basi unautoa mwili wako sadaka. Hiyo ni dhabihu ya mwili wako. Ukisoma Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa pamoja na maombi ambayo utakuwa unaomba kila siku, basi mara kwa mara toa mwili wako kuwa dhabihu, funga, jikane mwili wako huu, utese kama Yesu alivyofanya. Usiwe tu mtu wa kula siku 365 wewe ni kula tu, ni kula tu, ni kula. Hapana. Toa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Jikane, kubali kuteseka, kubali mwili wako kuteseka kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye ile madhabahu yako. Amen. Kwa kila siku baada ya kufanya maombi, hakikisha baada ya kufanya maombi ya kufanya miili yetu kwa madhabahu ya Mungu iliyo hai, kila siku hakikisha unaomba, unajitakasa. Kujitakasa, utaingia mbele za Mungu na kumwomba Mungu akutakase. Kuna sehemu tunakanyaga lakini hizo sehemu zina unajisi. Ukirudi nyumbani omba, takasa kila sehemu ambayo umekanyaga, kila sehemu ambayo, kila kitu ambacho umeshika kwa mikono yako chenye unajisi. Takasa kinywa chako, takasa masikio yako. Yamkini umefika sehemu ukasikia kitu ambacho kimpendezi Mungu, takasa, jitakase, hakikisha mwili wako unakuwa safi. Hiyo ni kazi ya kila siku. Amen. Kwa kila siku kabla ya kulala hakikisha mwili wako ni safi, ili hekalu ni safi. Jitakase kuanzia utosi mpaka unyayo, kila kitu takasa. Unatakasa tu kwa damu ya Yesu. Only then utaendelea kuwa safi na hekalu lako litakuwa safi. Kwa hiyo tutaenda kuomba huko baadaye, tutakuelekeza namna ya kuomba. Lakini kuna madhabahu ya Mungu aliye hai nyumbani kwako. Tulizungumzia hii kwenye captions zetu wakati tunaposti ile tangazo, kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai nyumbani kwako. Hata kama unaishi sehemu ambayo umepanga, sio kwako, haujajenga, hakikisha hiyo nyumba yako unaifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo tayari mwili wako umeshakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwili unapokuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, popote unapoenda Mungu atakuwa na wewe. Kumbuka amesema, mimi nitakuwa Mungu wao na wao watu wangu, watoto wangu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mwili wako unatembea, wewe unatembea kama madhabahu Sio kama unatembea, wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa kule nyumbani kwako unakoishi, hata kama ni chumba kimoja, hata kama ni nusu chumba. Mtumishi, mbona umecheka kama watu wa Dar?
Si nusu chumba.
Amen.
Mm.
Pale nyumbani kwako panatakiwa pawe madhabahu ya Mungu aliye hai. Unafanyaje kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai? Kama wewe ni mtu ambaye una familia, kama wewe ni mtu ambaye una familia, hakikisha nyumbani kwako unatengeneza ibada, ratiba za ibada kila siku. Yaani siku isipite mkasema leo mmechoka, wengine mnaishia kwenye kuangalia tamthilia mpaka muda unaisha. Mmepanga kumwambia, mmemwambia Mungu kila siku saa 3 usiku tutakuwa tunaingia kuomba. Uwe na uhakika Mungu yuko pale anawasubiri saa 3. Kutengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai nyumbani kwako kila siku. Hayo maombi ndio yatakayofanya ile nyumba iwe na moto. Moto hautazimika kwenye ile nyumba, na Mungu atakuwa pale kwa sababu tayari ni madhabahu yake. Kwa hiyo usipitishe huo muda. Mmesema saa 3, kila mtu kwenye ile nyumba awe anajua ikifika saa 3 ni muda wa maombi. Ikifika saa 3 tunakutana sehemu fulani kwa ajili ya maombi. Inamaanisha ile sehemu pale ni madhabahu. Tayari mmejenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye ile nyumba. Na kila siku mnafanya ibada. Mnapofanya hivyo, mnapoendelea kufanya ibada na ibada na ibada, basi Mungu anakuwa yuko pale kwenye ile nyumba na yeye ndiye atakaye kuwa mlinzi. Na mnavyoendelea kufanya na kufanya na kufanya, basi nguvu zinaendelea, nguvu, nguvu, nguvu. Mnashangaa hata kitu kibaya kikija pale kinakutana na nguvu za Mungu, vitu vinadhihirika dhahiri, vinakuwa wazi kabisa, kwa sababu tayari mmeshafanya ile nyumba kuwa madhabahu ya Mungu. Lakini msio watu wa kulala tu kama kuku. Yaani unalala, hamna maombi. Kuna nyumba zingine ziko hivyo, hamuombi, mnasubiri Jumapili tu uende kanisani. Tena kanisani yenyewe unaenda tu kwa mazoea, uende ukirudi huko hujaelewa chochote, unaenda huko basi tu, yani umejihudhurisha kwamba na mimi nionekane nimeenda kanisani, lakini unatoka kanisani uko vile vile, kwa sababu unapoenda kanisani unatakiwa huku ndani kuwa tofauti. Yaani unaenda kuuishwa kule kanisani, roho yako nafsi yako vinauishwa, lakini unapoenda kanisani unarudi yule yule, umeenda tu kutembea. Sasa wengi wetu majumbani kwetu hatujatengeneza kuwa madhabahu za Mungu aliye hai. Mwisho wa siku tunajikuta tunasubiri Jumapili. Usiwe Mkristo wa Jumapili tu. Usiwe Mkristo wa Jumapili. Jumapili kwa Jumapili. Mwingine sikukuu kwa sikukuu. Hizo siku zingine yeye hajui kama kuna Mungu anatakiwa aabudiwe, hajui kama kuna ibada zinatakiwa zifanyike. Kama wewe mwenyewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa nini unasubiri Jumapili kwenda kanisani ndio useme na Mungu wako? Na ukishindwa kuchochea huo moto, ndivyo na moto unavyozimika. Moto unazimika ndani yako, unajikuta huna uwepo mwisho wa siku, na hata kale kamoto kadogo kanaondoka kabisa. Ndio unajikuta jamani, jamani, nimerudi nyuma, jamani, hivi na hivi, jamani, jamani. Kwa nini haukuchochea ule moto? Amen. Kwa kwenye majumba yetu tunatakiwa tufanye ibada kila siku. Wale ambao mna familia, mna watoto, mna waume, mna wake, hakikisheni mnatengeneza madhabahu kwenye majumba yenu. Kila siku mnaingia kuomba. Set muda ambao wote mtakuwepo, kama ni saa 4 usiku, saa 2, kabla ya kwenda kulala hakikisha mnaomba wote kama familia. Na ile sehemu kila mtu anajua kwamba hapa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna sehemu ambayo kila ikifika saa 3 kila mtu anakuja anakusanyika hapo, kwa sababu na Mungu naye atakuwa hapo akiwasubiri ninyi. Kwa hiyo muhakikishe kila siku ibada zinafanyika. Lakini mnaweza mkaenda mbali zaidi, mkaamua kama familia. Wow. Imagine familia inafunga, familia nzima inaamua leo tunafunga kwa ajili ya familia yetu. Baba, mama, watoto, labda ni wasaidizi wa kazi wako, wote mnapanga, sisi kila Jumatano tutakuwa tunafunga. Kila saa 3 hapa nyumbani kwetu kuna ibada. Kila saa 3 hapa nyumbani kwetu kuna ibada. Kila Jumatano huwa tunatoa miili yetu dhabihu kwa ajili ya madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye nyumba yetu. Wow, how powerful.
How powerful. Unapofanya hivyo na kusacrifice, kunakuwa kunaendelea kuwa na nguvu kwenye nyumba yenu. Yaani nguvu ya Mungu inakuwa dhahiri. Unaweza ukashangaa siku mnaomba, mapepo yanalipuka, siku mnaomba, Roho Mtakatifu anasema na nyinyi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu tayari ile nyumba imeshakuwa madhabahu. Na hapo sasa nyinyi wenyewe individual, kila mtu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Yaani yeye ukimwangalia dada hapa ni madhabahu, ukimwangalia baba ni madhabahu, ukimwangalia mama ni madhabahu, ukiangalia watoto ni madhabahu. Huko ndani kutakuwa na moto aina gani? Amen. Lakini pia kama unaishi mwenyewe, jiwekee huo utaratibu. Hata kama una familia, mko wawili, wewe na watoto wako, wajengee wale watoto wakue wakijua hivyo. Amen. Kwa kwenye majumba yetu tutengeneze madhabahu za Mungu aliye hai. Wekeni utaratibu ambao nyumba yote inawajua. Mkiingia kwenye ibada mnaomba, mnasifu, mnaabudu, mnasoma neno, mnaingia kwenye ibada na Mungu anafurahi na Mungu anadhihirika kwenu. Amen. Lakini pia kama litakuwa ndani ya uwezo wenu, kama litakuwa ndani ya uwezo wako, tafuta sehemu maalum kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea hapo mtumishi.
Sogea.
Nisogee.
Mm.
Amen. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Luka 5:16, ukisoma Luka 5:16 anasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Nani? Yesu. Alitafuta faragha, sehemu isiyokuwa na watu, akaenda akaomba. Alitafuta faragha. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatafuta faragha nyumbani kwako. Wewe unaweza ukatafuta tu kasehemu, ukakaa ni kasehemu kako ka faragha. Kakao ni sehemu yako maalum ya faragha ya kusema na Mungu wako. Amen. Amen. Tafuta sehemu yako ya faragha ambayo itakuwa ni sehemu ya faragha kama Yesu alivyokuwa anakijitenga mara kwa mara. Tafuta iwe sehemu yako ya faragha kama liko ndani ya uwezo wako. Kama liko ndani ya uwezo wako, it's okay. Mtakutana tu pale na familia, lakini wewe personally unaweza ukatafuta sehemu tu, hata kama ni kwenye chumba chako, unajua kabisa hii ni sehemu yangu ya faragha na Mungu. Kila siku nitakuwa nasema na Mungu wangu hapa. Yaani unaweza ukawa na familia yako kule mnafanya ibada, ukimaliza unajua mimi saa 8 ya usiku naamka, nitakaa hapa nitakuwa namuomba Mungu. Nimefanya hii kuwa sehemu yangu ya faragha. Amen. Kwa mfano kama sisi tuna chumba ambacho tumekidedicate kwa ajili ya tumekifanya madhabahu yetu. Ni sehemu ya kuwa na faragha na Mungu kule nyumbani kwetu. Ni chumba tu maalum kwa ajili ya maombi, imekuwa madhabahu. Na sio kwamba kwa kufanya hivyo, sio kama Mungu hayuko jikoni, Mungu hayuko sijui bafuni, Mungu hayupo chooni, au Mungu hayuko, yuko kila sehemu. Lakini sehemu yako ya faragha. Na kwa sababu mwili wako tayari umeshakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, kila unapotembea kwenye ile nyumba, uende wapi, uende wapi, uende wapi, huku ndani yako kunatakiwa kuwe na ibada. Yaani sio tu kwenye ile sehemu ya faragha. Yaani ndani yako unatakiwa unafanya ibada, kwa sababu tayari wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo ukipata hiyo sehemu ifanye kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Nilikuwa nasema kama sisi tuna sehemu, tuna chumba maalum ambacho tumekifanya kwa madhabahu. Lakini pia tunakutana kwa ajili ya maombi ya pamoja na familia. Sio ile sehemu ambayo sisi tumejitengea, ile ni sehemu yetu sisi wawili. Lakini bado tunakutana na familia. Kwa hiyo kuna ibada ya kufanya na familia kwenye ile madhabahu, na pia kuna sehemu tuna sisi wenyewe huko usiku wa manane tunaenda kufanya ibada Sisi wenyewe wawili, kwa sababu ni sehemu yetu, ni madhabahu yetu ya Mungu aliye hai tuliyojitengenezea, sehemu ya faragha. Na ukienda pale kuna namna unaona uwepo. Unaona uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. YouTube tunaamini mnatupata. Amen. Hallelujah. Na hata tunaposafiri, kwa sababu tunajua kama kazi yetu, huduma yetu huwa tunasafiri mikoa mbalimbali. Kama leo tuko Mwanza. Mnaona mito kule nyuma na nini na nini. Tuko Mwanza tu kwenye chumba cha hoteli hapa. Lakini tunapofika kwenye hoteli, tunaposafiri, tunapofika kwenye hoteli, huwa tuna identify sehemu maalum ambayo tunasema hii kwa siku hizi ambazo tunakaa hapa, hapa ndio itakuwa sehemu yetu ya kuombea, ndio madhabahu yetu ya Mungu aliye hai hapa. Kwa hiyo ikifika saa ya kuomba tunaenda pale tunaomba. Tunakumbuka wakati fulani tulikuwa mkoa fulani, tuka identify sehemu, kulikuwa na carpet chini, carpet zile ndogo. Na tukaingia kuomba. Tumeomba, baadaye baba akatuambia hilo carpet sio salama. Sijui ni nini kilifanyika pale. Liombeeni, ombeni kwanza. Kwa akatuelekeza namna ya kuomba pale, tukaomba, tukalitakasa, baadaye likawa sawa. Lakini nilikuwa nataka kuambia kwamba kila sehemu ambayo tunaenda kuna sehemu kama hapa ni chumba tu kimoja, sio kikubwa, lakini kuna sehemu tumeidentify hapo pembeni, tumefanya kuwa ndo madhabahu kwa wakati huu ambao tuko hapa sasa hizi. Kwa ndo sehemu ambayo tukiingia kuomba tunakuja hapo tunaomba. Tayari tumeshafanya kuwa ni madhabahu. Kwa hiyo hata wewe kama ni chumba kimoja, identify sehemu kule kwenye kona. Unajua hapa mimi nikitaka kulia na Mungu wangu nakuja hapa nalia. Lakini hiyo haikuzuii kwamba zile sehemu zingine kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, hamna limitation. Lakini unajua hapa nimemjengea Mungu madhabahu. Amen. Lakini tumesema kama huna chumba extra, it's okay, it's okay. Tafuta tu mahali fulani, sehemu fulani, fanya hivyo. Lakini
Nakumbuka kuna mtumishi mmoja aliwahi kuongea hichi kitu. Akasema kwamba kwenye nyumba yake kuna sehemu ambayo ameitenga, yani ni sehemu ambayo akifika pale, ilikuwa ni kwenye kochi. Akipiga magoti pale, Mungu atazungumza naye kwa utofauti, yani itakuwa ni tofauti na sehemu nyingine. Yani akipiga magoti kwenye ile kochi ni sehemu ambayo ndio point of contact yake yeye na Mungu. Yani Mungu atawasiliana naye kwa utofauti kabisa, kumpa hata vitu, masomo, nini, atajifunua kwa utofauti. Yani anaweza akaomba sehemu nyingine, lakini pale ndio sehemu yake ambayo akiingia kuomba Mungu atawasiliana naye kwa utofauti kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama unasema mtumishi kwamba unaweza ukaweka tu sehemu yoyote ambayo unaona hii, yani hata kama ni sebuleni, lakini unajua kabisa hapa nilishapatenga kuwa sehemu yangu, madhabahu yangu ya Mungu aliye hai. Yaani wakati wowote nikija kuomba lazima nisimame mahali hapa na Mungu atadhihirika kwa utofauti kabisa.
Yes. Amen. Amen. Yeah. Lakini pia kwa wale wanandoa, madhabahu unaweza kufanyia madhabahu Mungu as many as you can. As many as you can. Kwa wale wanandoa, kile kitanda pale unaweza kifanya kuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Wewe na mwenzi wako, ili ni madhabahu. Pale kwenye kile kitanda chenu mnakifanya kuwa madhabahu. Imagine tayari miili yenu imesha kufanyika madhabahu, afu na kile kitanda pale inakuwa ni madhabahu. Hata mnapoingia kufanya ibada ya tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ni ibada, ile ni ibada. Hapa tunazungumza kwa wale ambao wako kwenye agano la ndoa, sio wale come we stay, kwamba mmekusanyana tu mmeamua kwenda kukaa. Bado hapo hamna agano. Wale ambao mko kwenye agano la ndoa kabisa, Mungu ana recognize ndoa yenu. Tendo la ndoa ni ibada mbele za Mungu. Kwa imagine miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kile kitanda mmekifanya kuwa madhabahu, nyinyi wenyewe miili yenu ni madhabahu. Mnapokutana pale kwenye tendo la ndoa, imagine na Mungu yuko pale. Inakuwaje? Umeshaikuwaza mwanandoa? Inakuwaje? Imagine mko kwenye tendo la ndoa na Mungu yuko. Mko kwenye ibada ya tendo la ndoa na Mungu yuko. Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi sasa, ninyi wanandoa, Ambao mnasikiliza. Huku ndani mtu ana hasira, huku ndani mtu ana kinyongo, mume ana kinyongo kivyake, mke ana kinyongo kivyake, mwingine ameshatoka, ametoka nje ya ndoa, alafu bado anaenda kukutana pale kwenye kile kitanda. Wanakutana miili yao sio madhabahu, sio madhabahu tena Mungu aliye hai. YouTube imekata. Hebu rudi tena YouTube.
YouTube iko sawa. Watu wa YouTube semeni kama mnatupata. Hapa ni kazi kuzipata. Yes. Tunawasikia. Amen, amen. Iko sawa.
Amina, unaweza ukarudi tena wewe ambaye unasema YouTube imekata. Herman Tega, hebu rudi tena. Yes, YouTube iko sawa. Imagine kile kitanda ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Itakuwa nzuri kiasi gani? Sasa tatizo ni kwamba tunaenda pale, mume anawaza kwanza, mume ametoka huku yuko nje ya ndoa, mke ana hasira, wamekutana tu pale basi tu. Ndio mwisho unasikia kwamba mwingine maumivu, mwingine anasikia sijui nini, enjoy tena tendo la ndoa, kwa sababu ni ibada ile, ibada ya ndoa takatifu, unatakiwa uenjoy. Sasa kwa nini inakuwa otherwise? Inabidi ujikague hapo. Mume na mke wote wanatakiwa wawe madhabahu ya Mungu aliye hai wao wenyewe.
Yes.
Kile kitanda pale wanatakiwa kigeuze kiwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Wanapofanya tendo la ndoa ni ibada ile. Amen. Kwa hiyo utajikuta una enjoy na Mungu yuko pale, unaweza kushangaa huko kwenye tendo la ndoa Mungu anakusemesha mambo mengine, Roho Mtakatifu anakuongelesha mambo mengine kabisa ambayo hayahusiani na unakuwa kwenye ibada hapo, ni kama unawasha moto kwenye ndoa yenu na Mungu atatembea na nyinyi all the way. Amen. Lakini pia kwenye biashara hivyo hivyo. Umeshawahi kwenda kwenye maduka fulani? Tunaamini kila mtu imeshawahi kumtokea hii. Kwenye maduka fulani ukakuta wameweka hasa Asians, watu wenye asili za Asia wanapenda sana kuweka miungu yao kwenye maduka. Ukienda pale unakuta wanawasha sijui uvumba, sijui vitu gani nini, wanafanya ibada za miungu yao. Tena unaweza ukaenda na ukakuta asubuhi wanafanya ibada na huko hapo unasubiri, wanakuambia ngoja kwanza tunaomba, tunaswali, na huko unasubiri hapo, ngoja kwanza waongee na miungu yao kwanza, kwa sababu ile pale ni madhabahu ya miungu yao. Wameweka na Mungu wao pale, wanachoma na uvumba na vitu gani na vitu gani, wameshafanya ile sehemu kuwa ni madhabahu ya Mungu wao, sio Mungu aliye hai, Mungu wao. Amen. Sasa tumeshakutana sisi na cases kama hizo. Kuna sehemu tulienda supermarket huko mkoani, supermarket kwanza sijui iko moja, unaenda anatuambia yule baba anatuambia nataka niingie kwenye ibada hapo, sijui ilikuwa sio saa ngapi, niingie kwenye ibada, kwa hiyo naomba msubiri kidogo. Imagine wamepanga kukutana na Mungu wake, amepanga kukutana na Mungu wake labda saa 7 au saa ngapi, na wateja wanakuja pale, anawasubirisha na tuko tunasubiri wateja. Na anaingia pale kwa sababu anaheshimu, tayari alishapanga, mimi ikifika saa 7 na Mungu wake nitaingia nikuinue Mungu wangu, Mungu wake. Amen. Na ndivyo ilivyotokea. Na ndivyo inavyotokea sehemu nyingi sana. Kuna sehemu nyingine tulikuwa tunapita, kule Dar es Salaam, tukakuta mtu yuko kwenye duka lake, duka zuri tu, linauza hizi gems, vito vito hivi, sijui pete nini nini, zuri. Yuko hapo ametandika nini inaitwa ile mtumishi,
Sifahamu. Lakini wametandika ile wanaitaga sijui nini, wakitaka kufanya ibada zao lazima watandike kile kitu pale.
kiko kama mkeka mkeka kile, kina jina lake, sijui kinaitwa nini.
Kwa hiyo
Ametandika pale wazi kabisa, yani
tena ukipita sala wanaanza upya. Wanaanza upya kabisa. Mimi nakumbuka shule nimesoma na watu wa staili hiyo. Ukipita mbele, nilikuwa kipindi hicho nalewa. Kwa hiyo napita tu sielewi. Kwa hiyo nikipita wanaanza upya.
Yes, inaitwa mswala.
Yes. Kwa hiyo wanaanza upya kabisa ibada ina, yaani umechafua ibada na madhabahu.
Asante Joyce, asante. Umeharibu.
Umeharibu ibada na madhabahu. How serious they was.
Kwa hiyo unakuta wako serious sababu wameshaweka appointment na miungu yao. Ikifika saa 7 nitaingia nitaomba. Wanafunga. Yule mtu tulimkuta pale ameweka kabisa bila, Wala haogopi chochote. Wazi, afu ni sehemu nzuri kwenye mall kabisa kubwa, kwenye mall. Ni mall kabisa imejengwa vizuri, duka zuri. Kaweka hapo anafanya ibada kwa Mungu wake. Amen.
Mm.
Unaelewa? Yes, yeah. Labda kama ni mgeni au hujajua ushuhuda wa mtumishi Beatrice, yes, alishatoa ushuhuda zamani kabla Mungu hajamuita kuwa mtumishi. Alikuwa anakunywa pombe.
Mm.
Amen. Yeah, unakuwa wenzetu wako serious kiasi hiko. Hata asubuhi kuna watu wengine wameajiriwa labda wako kule wanaenda dukani, mwenye duka yuko ndani, hawa wafanyakazi waingii mpaka wamalize kufanya ibada kule. Yeah, wako serious. Sehemu nyingine wapi? Nakumbuka tulienda sehemu nyingine mtumishi.
Sehemu nyingine ilikuwa ni mkoani pale. Pale mlangoni kabisa unakutana na kitu cha kama hicho, kuna maandishi, maneno yameandikwa yani ya staili zao. Alafu kwa juu wamebandika ni kama ndio Mungu sasa wanayemwabudu na nini. Na zile sasa wanazoziwasha zinawaka harufu humo ndani, vitu vingi wanakuikabidhi.
Na inamaanisha wanafanya ibada hapo sasa.
Mm.
Nakumbuka sehemu nyingine pia tulienda, sio alikuwa ni fundi wa nini yule. Akasema naombeni dakika chache nikaswali.
Yes.
Hapo hapo ndani, yani kwenye hilo duka kwa pembeni hivi kuna kama kakona. Na anaenda. Lakini sasa wewe pale sehemu yako ya biashara unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo? Imekuwa ni ngumu sana kwa Wakristo kufanya hivyo. Sijui kwa nini. Yaani Mkristo yeye akiamua sana sana labda unaweza kumkuta tu anasoma Biblia.
Juzi ile siku tumeenda pale tunamwambia mtu habari za kwamba hapa dukani kwako wewe umeokoka unampenda Yesu, kwa nini duka lako usilifanye kuwa madhabahu ya Mungu? Kwa nini duka lako usiuze vitu vya muhimu vya Mungu? Anatuambia acheni kelele, acheni, msipige kelele, msiongee kwa sauti, msiongee kwa sauti.
Msiongee kwa sauti.
Bosi wangu akiwasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaogopa, yani bosi wake akisikia anasema bosi wangu hajaokoka. Kaambia sasa kama wewe bosi wako hajaokoka, alafu wewe uko tayari kufanya tu dhambi kwa sababu tu bosi wako hajaokoka, maana yake nini? Mm?
Yeah. Kwa sasa sio kwa nini inakuwa ngumu kwa Wakristo. Yaani Mkristo hayuko serious. Hawako serious. Yaani anaweza huyu mtu akajiwekea huo utaratibu, ikafika asubuhi yuko pale na wateja wako nje, yuko tayari kuvuruga ule utaratibu na kuacha kusali, akaenda akawahudumia wale wateja, which is not right. Kama umepanga na Mungu wako, kila nikifika dukani kwangu, kila nikifika kwenye biashara yangu, ninaanza na Mungu, na ndio hivyo natakiwa kuwa. Fika dukani kwako, uifanye sehemu yako ya biashara kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hakikisha kila ukifika pale, kabla hujafungua, ingia mwambie Mungu kitu. Ikabidhi biashara yako huko hiyo siku. Hata kama kuna wateja wako hapo nje. Mbona kule wenzetu wanafanya? Amen. Mbona kule kwetu wanafanya, kwingine wanafanya? Yes, inatakiwa umheshimu Mungu wako, wateja atakuletea. Lakini sio Mungu unamweka pembeni kwa sababu umeona kuna wateja wanasubiri hapo nje. Kwa hiyo Wakristo inabidi kwenye hilo eneo mbadilike kweli kweli. Kweli kweli. Yaani sehemu kule za biashara ziko tu. Mtu anaona aibu kumwonyesha Mungu wake, wakati sehemu zingine ukienda unakuta Mungu amebandikwa pale, miungu yao imebandikwa pale kabisa openly. Yaani unaona kabisa, unaona kabisa. Wewe kwa nini unashindwa kumuonyesha Mungu wako? Hatujasema uchukue hiyo picha ubandike pale au ufanye nini. Lakini kwa nini unaogopa ku show off your God? Kwa nini? Yaani utaenda sehemu wanapiga tu miziki tu, miziki ya kidunia tu. Weka basi hata gospel mle ndani. Kwa nini unaogopa? Kuna yule mwingine alisema anaogopa kutumia damu ya Yesu, mtumishi, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kwa sababu aliambiwa haipatani na watu wa aina fulani. Eti damu ya Yesu haipatani na watu wa aina fulani. Kwa hiyo atawakosa wale watu kwa sababu hawapatani na damu ya Yesu. Christians kweli kabisa. How? Why? Kwa sababu gani? Amen. Anasema tena hadi siku za ibada tunaweza gairi kama mauzo yako vizuri. Kabisa umeongea point yapi? Yaani mtu anaweza akaamua saa hizi msimu huu biashara iko juu, hata kanisani haendi. Unaendaje?
Mtu akifanikiwa, yani Biashara imekuwa nzuri, imemzidi.
Imemzidi.
Anaiweka kwanza kanisa pembeni, anaweka Mungu pembeni, biashara inakuwa ya kwanza.
Mungu pembeni.
Anasahau aliyempa hizo, anayempa hivyo vitu ni yupi. Anashindwa kumwabudu yeye. Wakristo tuna matatizo kweli kweli. Tunahitaji deliverance sana.
Kuna Wachina wameweka miungu yao juu hivi kwenye entrance ya supermarket yao, yani wazi kabisa. You see? Yani wao hawaogopi. Mungu wao yuko live kabisa, unamuona. Wengine wanaweka kule kina nani Buddha wale, wanaweka yule mama amekaaga yuko hivi. Mmeshawahi kumuona ile sanamu ya yule mama amekaaga yuko amefunga macho huku kama amesukasuka, Buddha yule. Wanamweka wazi kabisa. Ukienda kwenye restaurant za Wathai kule wamemweka wazi kabisa. Na bado tunaenda tunakula, mnafanyaje mnafanyaje? Kule wameshafanya ni sehemu ya ibada madhabahu zao kule. Na wengine sasa Christian wanaenda kule kuomba muombi, mkifika kule mmeseviwa sijui nini, sijui inaitwa nini. Vile vyakula vinaitwaga toka nini sijui. Sio taki yake, sio kitu gani. Majina ya hivyo. Yaani ukiona pale anakuja kama zile sizzler places zinakuja chwa. Yaani ukiona hata kusali usali. Zinatoa moshi, zinatoa moshi. Zimetoka huko kwenye madhabahu. Wewe ukifika tu unaanza tu kula.
Asante.
Kama kusali inaitwa teriyaki. Maya. Hayo majina si yanaandikwa pesa teriyaki. Sio nini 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 nini. Majina ya hivyo. Kikija pale sio sizzler nini nini, unaanza tu kula wewe Mkristo. Mwingine akikumbuka yani ameshaweka mdomoni tayari, Baba naomba ubariki chakula hiki katika jina la Yesu. Amen. Chakula kimeshaingia na tumboni kabisa. Uko kwenye madhabahu ya miungu. Wewe Mungu wako amefishwa. Maana hata wewe mwenyewe sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaendaje sasa? Kwenye maduka, mbona hatujai mtumishi kukutana na maduka ambayo tukaona kabisa hili ni duka, ni duka la Mkristo.
Na Mkristo.
Kasoro tu siku moja tulimkuta mama mmoja anauza, anasoma Biblia. Mpaka tukamsifia hongera.
Maduka ya Kristo ndo tunafukuzwa, mtu unavulishwa viatu barabarani. Yaani unavulishwa viatu mlangoni wa Kristo, lakini sijui tuna matatizo gani. Maduka ya Kristo ndo mnavulishwa. Usiingie, vua viatu, vua viatu. Jamani. Endelea mtumishi.
Kwanza mpaka kujua yani ni kazi. Ni kazi. Lakini wenzenu si mnaona jinsi walivyo, wako serious. Sasa lile duka lako lifanye madhabahu ya Mungu aliye hai. Lifanye sehemu yako ya biashara. Sehemu yako ya biashara ifanye kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Basi you need that. Mengine Mungu atafanya. Kwa hiyo tunapoenda kuomba leo, tutaenda kuomba, tutakuelekeza namna ya kwenda kuomba dukani kwako ukafanye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na muonyeshe, show off your God. Sawa, muonyeshe Mungu wako.
Ulikuwa unaongelea kuhusu yule mama tumemkuta pale dukani, Mkristo ameshika Biblia anasali, lakini tulipoingia dukani akaacha, alikuwa anasoma, Yesu anasoma Bible.
Anasoma, alikuwa anasoma.
Tulipoingia dukani akaweka pembeni, karibuni karibuni. Lakini kwa wenzetu hayo mambo hawana. Utasubiri kwanza mpaka amalize kufanya ibada.
Kama ni kusali au nini.
Kama ni kusali, kama ni kufanya nini mpaka amalize. Na mtakaa nje msubiri. Kwa nini sisi Wakristo hatuwi hivyo? Kama umeamua kufanya madhabahu sehemu yako ya biashara, maanisha. Alafu usimuone Mungu wako kama ni mdogo kiasi hicho kwamba una yani pasipo yani unamweka chini kiasi kwamba yani you don't depend on God, una depend kwenye vitu, una depend kwa watu kwamba hey, nikiacha hichi kitu hapa mimi ndo nimekwisha. Hapana. Ni lazima uheshimu ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kuliko unavyofikiria. Yaani mteja anapokuja alafu uko kwenye ibada zako au uko kwenye unasoma neno la Mungu na unaona hapa sitaki kuingiliwa, basi hakikisha unafanya maamuzi yaliyo sahihi, hauingiliwi. Unawatuliza watu kwanza wasubiri mpaka umalize ibada. Ukimaliza endelea na biashara, utashangaa Mungu atakuzidishia kuliko hata unavyofikiri.
Yes. Ya, sio kama mmeelewa. Kwa hiyo sehemu yako ya biashara mfanye kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Anasema na sisi online business ambao hatuna maduka.
Wanahitaji msaada.
Endelea sasa, usaidie tu.
Watu wa online business, sehemu yako unaifanyia biashara hiyo ndio madhabahu yako. Yaani kama ni simu, unafanya simu hiyo, unatengeneza madhabahu kupitia ile simu ambayo unafanyia biashara. Unaiombea. Yaani kama sisi tunapofanya sasa hivi hichi tunachokifanya hivi. Ina maana hii live stream tunapofanya, hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Hata page.
Hata page ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapoingia pale inabidi uheshimu, ujue kabisa kwamba hapa ninaingia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ukiingia ovyo ovyo utakutana na Mungu aliye hai, anaweza akakutandika. Kwa hiyo ni namna gani unaweza ukafanya pia sehemu yako ya biashara kama ni online business, ukaangalia ni namna gani natakiwa kubadilisha hili eneo kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Na kumbuka tunapofanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, vitu unavyouza pale vimtukuze Mungu.
Yes.
Amen. Vile vitu unavyouza hakikisha vinamtukuza Mungu.
Yes. Kwa hiyo unapoingia kabla hujaposti chochote, kabla hujafanya jambo lolote, hakikisha unamshirikisha Mungu, unaomba kwanza, unamkabidhi Mungu biashara yako, unakabidhi kila kitu.
Yes. Omba. Biashara yangu naikabidhi, siku ya leo naikabidhi.
Hiyo page yako unaikabidhi mbele zake na nini. Mungu ndio atake control. Roho Mtakatifu akuongoze namna gani ya kuenenda. Amen.
Amen. Kwa hiyo wafanya biashara hapo muangalie na vitu mnavyouza pia. Usiseme unauza pombe alafu tena ufanye hiyo tena kuwa sehemu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Biashara yako inamtukuza Mungu, hicho unachofanya kinamtukuza Mungu. Kwa hata kama ni kwenye mitandao fanya hivyo hivyo. Mnapoingia pale Anointed Room, ile ni madhabahu. Hii Anointed Room unapoiona pale ni madhabahu. Ndio maana watu wengine wanakuja wanaandika, nilipoingia nikaanza kusikia mbona huku ndani kama natetemeka. Kwa sababu kuna nguvu huko, kuna nguvu, ni madhabahu yake yeye mwenyewe. Kwa sababu tumeifanya kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa na wewe kwenye biashara yako hivyo hivyo. Wakati huko unauza pale, kwa sababu ni tayari umeshaikabidhi mbele za Mungu, wewe mwenyewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu yuko pale, Roho Mtakatifu yuko in charge. Kwa hiyo unashangaa tu hata wateja wanaokuja pale, wateja wanaokuja wewe, kwa hiyo tayari umeshaifanya kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Unahakikisha kila siku unaomba. Labda umejiwekea ikifika mchana nitaomba, ikifika saa 12 nitaomba. Shika simu yako omba kwa ajili ya ile madhabahu. Amen.
Amen.
Tunaamini tumeelewana. Lakini pia kazini kwako una cha kuongezea hapo mtumishi? Kazini kwako hivyo hivyo. Kazini kwako hivyo hivyo. Pale kazini hakikisha umetengeneza madhabahu. Pale kazini kwako, anasema?
Ndio.
Pale kazini kwako hakikisha umepafanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Pita pale tu kwenye eneo lako la kazi. Hakikisha ukifika asubuhi usifanye chochote kabla hujaomba. Omba tu hata kimoyomoyo, omba. Mungu ninakuomba, ninatakasa, natakasa kiti changu, natakasa kama ni kompyuta, natakasa meza, natakasa nini, natakasa eneo lote kwa damu yako Yesu. Ninakuinua wewe. Ninakuinua wewe ujulikane kama ni Mungu wa ofisi hii. Ninatakasa eneo lote, hali ya hewa ninatakasa kwa damu ya Yesu. Kila nitakaye mhudumia, yamkini kazi yako ni kuhudumia watu, kila atakaye kuja kuhudumiwa na mimi, yeye Roho Mtakatifu wewe mwenyewe ukamhudumie. Ninakabidhi kila kitu mikononi mwako. Ninakuinua wewe. Omba, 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 baadaye ndo anza kazi. Hiyo tayari umeshaifanya kuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Kule mwisho tutakuelekeza namna ya kwenda kuomba pale, kuitakasa na kuifanya kuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo ndipo Mungu atakutetea hata kwenye kazi yako. Kuna vitu vingine, unajua kuna watu wengine ni washirikina kwenye makazi.
Yes.
Anakuja kwenye kiti chako anaweka kitu, anakuja kwenye meza yako anaweka kitu, na wewe ukifika unakaa tu, hamna chochote unachofanya, au muinui Mungu wako, au ombi. Utakuwa salama kiasi gani? Kwa wale wa maofisini vivyo hivyo. Una wala usione aibu kumwonyesha Mungu wako. Usione aibu kuonyesha kwamba wewe umeokoka. Waonyeshe. Na kwa nini uko kwenye hiyo ofisi? Fanya kile Mungu anachotaka ufanye pale. Yamkini uko pale ili watu wengine waokoke kupitia wewe. Kwa hiyo pale kwenye ile kazi yako inua madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo imagine wewe ni Mungu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Nyumbani kwako kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukienda kwenye kazini kwako madhabahu ya Mungu aliye hai. Wewe utakuwa na moto kiasi gani?
Kwa hiyo hata ukienda sehemu zingine wewe unatembea kwa sababu ni madhabahu ya Mungu aliye hai, sehemu ambazo hizo sio salama, tayari kuna viashiria utaanza kuvisikia. Umesha kufika sehemu unaanza kuona mbona miguu kama inapata moto, mbona miguu inawaka moto.
Natamani kusimamisha visigino juu
Ya si inatokeaga hiyo. Ni mojawapo ya signal ambayo Roho Mtakatifu anatupa. Unakanyaga sehemu unaona kama kuna sehemu tulienda kwenye mji fulani tulikuwa tunapita tu tukashuka, sisi tulikuwa tunaenda wapi?
au kichwa.
Sio ni washroom. Yaani the moment tunakanyaga pale chini, tulikuwa tunapita tu, hatukuwa tunaenda hapo. Tulikuwa tunapita, lakini kukanyaga tu pale ile sehemu unaanza kusikia hii miguu. Yaani hapo tayari ni Roho Mtakatifu anakuambia be watchful. Yaani unajua ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia hapo kanyaga kwa step. Yaani labda nenda huku unaomba, hata kama ni kunena nena tu, kunatembea nena tu, nena tu, kwa sababu sio salama. Amen. Kwa hiyo kazini kwako hivyo hivyo na sehemu zingine mbalimbali unaweza kumjengea Mungu madhabahu, madhabahu yake Mungu aliye hai. Sehemu mbalimbali vile unavyosikia ndani yako. Kuna sehemu zingine ambazo unatumia muda mrefu huko, fanya hivyo hivyo. Amen. Amina. Kabla ya kuingia kwenye maombi, mtumishi, kama kuna cha kuongezea.
Na kama unafanya shughuli yoyote ile tofauti labda na kazini, biashara, una sehemu nyingine yoyote ile, hakikisha unaifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Tumetoa mifano kwenye hayo maeneo machache, lakini hakikisha kila sehemu ambayo unajua kabisa wewe ni mwajibikaji katika eneo fulani, basi tengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai mahali pale. Hakikisha kila lile eneo lako linakuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu na Mungu aweze kupokea sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakumbuka wakati yani ile mwanzoni wakati nimeokoka, nakumbuka yani kwenye chumba nilichokuwa nikifanya maombi, nilikuwa nikiingia kuomba, kuna sehemu ambayo nikiingia kuomba Mungu ndo anajidhihirisha kwa utofauti zaidi kuliko sehemu nyingine. Hizi sehemu nyingine utamsikia atasema na wewe fanya hivi, nenda hapa, fanya hiki. Lakini ile eneo ambalo nilikuwa nikipiga magoti kuomba, pale Mungu ndo alipokuwa anajidhihirisha zaidi kuliko sehemu nyingine zote. Kwa sababu gani? Pale ndo ilikuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Pale tayari, na nilikuwa sijui kama ndo madhabahu kwa sababu kipindi hicho hata sielewi haya mambo. Lakini ndiko sasa naelewa kwamba pale ndo palikuwa contact of, yani ile point of contact, kwamba ndio sehemu ambayo tunawasiliana na Mungu na Mungu anajifunua kwa namna ambayo sio ya kawaida kabisa.
Point of contact.
Ndio maana huwa tunawaambia, kuna mtu mwingine anakuambia Mungu anazungumza sehemu yoyote, Mungu yuko, ni kweli kabisa. Lakini kuna sehemu ambayo anategemea kwamba ili ni eneo ambalo tutakutana tuwasiliane kwa namna ambayo sio ya kawaida. Hauwezi ukasema nimeweka yani kila eneo unalopita, kila eneo unaloenda, kila eneo unalokanyaga ni sehemu yako, ni madhabahu yako tu, kila eneo unalopita. Kuna sehemu ambayo umeshatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hasa wafanyabiashara, kuna watu ambao wamezungukwa na miungu, yani wamezungukwa ofisi zao, maduka yao yamezungukwa na watu ambao wanafanya mambo ya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Hakikisha kwenye biashara yako unaweka na wewe unatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai. Mimi nimefanya kazi kwenye duka, naelewa mambo ambayo yanatokea kwenye maduka. Naelewa vizuri kabisa, kwa sababu hata kwenye duka ambalo nilikuwa nafanya ni Mkristo kabisa yule bosi, lakini bado alikuwa anatumia miungu mingine. Na hichi ni kitu ambacho Wakristo wengi wanafeli mahali hapa.
Waganga.
Wewe unamwamini Mungu lakini bado kwenye biashara yako, badala ya kusimamisha Mungu aliye hai, kutengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai, unaenda kuleta vitu vingine, na bado unategemea kwamba unaenda, naomba niombewe, niwekee mkono, nifanye nini, nipokee.
Waganga.
Lakini kwenye biashara yako Kuna nani anayetawala mahali pale? Ni nani anayesimamia biashara yako? Mnaenda mnaweka mpaka vitu vya ajabu vinanuka. Tunaanza kuhangaika, unaanza kuhangaika, mtu unasema hichi ni kitu gani kinachonuka mahali hapa? Uanze kusema tena uongo ili wateja wasikimbie. Hebu jihakikisha kama ni Mkristo unajiamini, unasimamia msimamo wako katika Kristo Yesu. Imani yako umeiweka wapi? Unamtumaini nani? Unamtegemea nani? Mungu umemweka chini kiasi hicho, kiasi kwamba unakuwa huko unayumba yumba, leo niko huku, kesho niko huku. Hakikisha unasimama na msimamo wako. Hakuna mtu ambaye anakutikisa. Umeamua madhabahu yako kuifanya ya Mungu aliye hai, hakikisha unasimamia hapo hapo.
Yes.
Haijalishi anakuja mtu anakusema kitu gani, haijalishi mtu anasema mimi siwezi kuingia pale, wewe umeshaamua kuisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye eneo lolote, basi amua na kuwa na msimamo wako.
Yes.
Amen.
Amen. Umeongea point sana kwa mtumishi. Amina, tunaamini kila mmoja amesikia. Kuna mtu alikuwa ameandika hapo anasema ni wewe Neema, sio Neema John. Amesema yeye kwenye duka lake huwa mpaka anakesha. Wow. Kuna mtu anaweza kufanya hivyo kweli? Hongera sana. Anakesha na kufanya ibada. Anakesha na kufanya ibada na mara nyingi huwa anaomba. Kwa hiyo wafanyabiashara mbadilike.
Kuna mtu mtumishi ameuliza kanisani kwao wanaruhusu kunywa pombe. Kwa upande wao wao wanafanyaje sasa? Na kama biashara za pombe haziruhusiwi, tunapomsimamisha Mungu aliye hai na kanisani kwao wanaruhusu pombe, anafanyaje?
Haya, mjibu sasa mtumishi.
Tunapomwamini Yesu, tunaliamini neno lake. Hatuangalii ni nini mwanadamu anasema. Yaani hatupati sheria za wanadamu au sheria za kanisa.
Kama kanisa.
Tunafata sheria za Mungu au amri za Mungu. Neno la Mungu linatuambia nini? Na ukiwa na Roho Mtakatifu atakufunulia kila kitu, atakuelewesha kila kitu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu ni lazima utajua hichi kitu unachokifanya si chema. Yaani anashuhudia ndani yako.
Atashuhudia ndani yako.
Unaenda kufanya hilo tendo, lakini ndani yako kuna kitu kinasema na wewe. Ila sema tu sisi tunakuwaga hatutaki kusikia, na kwamba tumeruhusiwa kwenye sehemu ambazo unaona hii ni sehemu ya muhimu, kwamba ndio sehemu ya kufanya ibada tumeruhusiwa. Kwa hiyo unaona it's okay, it's okay. Hakikisha una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia, anayetusaidia, anayetushuhudia kwenye kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu atakwambia kabisa hichi kitu si sahihi unachokifanya. Yaani kiasi kwamba unapoenda kufanya jambo hilo, unapoenda kunywa pombe, tafuta tu mtu yeyote ambaye unaona kabisa alikuwa ni mlevi au anakunywa pombe, atakwambia ni jinsi gani baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni jinsi gani Roho Mtakatifu alivyoingia ndani yake na kuweka ishara kwenye yale kile kitu ambacho ni makosa mbele za Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako hicho unachokifanya sicho chema. Na mimi ni mmoja ya shuhuda hiyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema Mungu anaruhusu pombe, Mungu anaruhusu ulevi, yaani kila kunywa pombe ni kawaida, wala hamna shida, au ukinywa kidogo sijui nini, ukinywa kidogo hamna shida. Lakini baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Mungu mwenyewe aliniambia kabisa kwa sauti, hichi kitu sio sahihi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu akueleweshe kipi kichema, kipi ambacho si chema. Kama bado haukubaliani na watu, basi soma neno la Mungu ili uweze kuelewa. Usibishane kwa namna ya mwilini. Hakikisha unaye Roho Mtakatifu, unalisoma neno la Mungu. Biblia si unayo, hakikisha unaisoma kwa upana zaidi na unaelewa. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakufunulia. Akikufunulia, jitahidi kuheshimu sauti yake. Mara nyingi huwa hatuheshimu sauti yake.
Yes.
Amina.
Amina. Basi tunaenda kuingia kwenye maombi. Anasema na wale walioajiriwa kwenye makampuni ya pombe, hapo sasa Roho Mtakatifu naye anakushuhudia kabisa kwamba this is not right. Au wewe unasikia amani, unaona mpaka umeuliza hapo ni kwa sababu huna amani.
Unaona huyo anasema mwanzo alikuwa anauza sigara, baada ya gathering da akaenda kutupa zote. Tayari Roho Mtakatifu alimfunulia. Yaani Roho Mtakatifu alimshuhudia ndani yake. Roho Mtakatifu asingemshuhudia.
Hujamaliza kusoma hapo. Soma.
Nikatuma sadaka yangu kwenu, aisee Mungu amefanya mauzo yameongezeka kuliko awali. Unaona? Sigara imeondoka na mauzo yameongezeka. Yaani ni vitu tu ambavyo tunahitaji kumjua Mungu sana.
Maarifa.
Maarifa. Tunahitaji kuwa na maarifa kabla hatujafanya hatujakubaliana na mambo ya duniani. Watu wengi sana tunakosa maarifa ya kimungu na tunakubaliana na mambo ya duniani pasipokuwa na jitihada ya kuweka kutaka kujua Mungu anazungumza nini, maarifa ya Mungu ni yapi. Think out of the box. Kuanza nje ya box ni kupata, yani kufikiria zaidi ya vile ambavyo unapokea. Yani unawaza kwa upana. Kile unachoambiwa hebu acha hiki, wewe unatakiwa ukifikirie kwa upana. Ina maana kufikiria kwako kwa upana utahitaji maarifa zaidi. Hayo maarifa yatakusaidia zaidi kwa sababu utahitaji kutaka kuchimba zaidi kujua huyu Mungu anasemaje. Na unapochimba zaidi kujua Mungu anasemaje, ndipo unafunguka fahamu wako. Lakini sisi tunaishia kwenye kile ambacho tunaambiwa basi. Hicho tunachoambiwa ndio tunakubaliana nacho na ndio tunafanya maamuzi kwenye hicho hicho. Ukiambiwa huyu ni mbaya, wewe unakubaliana na hilo na unamaliza, una conclude, au hujafikiria nje ya box. Hebu fikiria nje, Fikiria kwa upana.
Yes.
Mungu anasemaje? Neno linasemaje? Kwa nini ni nini hichi kinaruhusiwa, hichi kimekaaje? Kwa hiyo unatakiwa ufikirie zaidi. Unapofikiria zaidi unapata maarifa zaidi, kwa sababu utahitaji kujua zaidi. Kujua zaidi ni lazima uchimbe kwenye maarifa, kupata kujua zaidi neno la Mungu. Vitabu mbalimbali vimeandikwa na watumishi wa Mungu. Hivyo vyote mtaelewa ni nini Mungu anasema. Amina. Iwe ni sanamu, iwe ni makeup, iwe ni nini, vyote mnavyouliza hakikisha unaenda ndani zaidi kwenye neno la Mungu, na Mungu yuko wazi. Roho Mtakatifu atakufunulia kwa upana zaidi, atakushuhudia ndani yako, na wewe mwenyewe utajua okay, I have to, natakiwa niachane na haya mambo.
Anakushuhudia tu kwanza.
Amen.
Amina. Amina. Basi tunaenda kuomba. Kuna mtu ameuliza hapa, wewe wenye mashamba unaolima, fanya shamba lako kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Kila sehemu ambayo unaona kabisa hapa natakiwa nifanye madhabahu, fanya hivyo. Nenda kule omba, fanya ibada. Ukienda kule mara kwa mara, fanya ibada. Unaenda kukagua, zunguka, omba, fanya ibada. Amen. Amina.
Amen. Mara nyingi unapojenga kitu lazima uangalie msingi wa kile unachokijenga. Yaani unatumia msingi upi? Ni nini msingi wa eneo lile? Ni nini msingi wa eneo hili? Msingi wa madhabahu ya Mungu, msingi wa kwenye nyumba yako ni upi? Yaani unaenda kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai, ni nani anayesimama pale? Msingi wake ni upi? Msingi ni Mungu aliye hai, yaani Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ndiye anayepaswa kuwa msingi katika nyumba yako, anayepaswa kuwa msingi katika biashara yako, anayepaswa kuwa msingi katika kila eneo, mifugo, sehemu gani, msingi wa ile chanzo chake ni nini?
Mifugo, shamba.
Amen.
Amen. Basi tunaenda kuingia kuomba. Tunataka kuwapa mwongozo wa maombi. Cha kwanza kabisa, miili yetu, tunaenda kushughulika na miili yetu kwanza. Hii miili yetu tuigeuze, igeuzwe ili iwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza tutaanza toba, sala ya toba kwanza. Wote tutaomba sala ya toba kwanza. Tukishamaliza tutaingia kwenye toba kwa ajili ya miili yetu. Yamkini miili yetu ndani ya mioyo kuna wengine wana wivu, wengine hawana upendo, mioyo imejaa vinyongo, wanashindwa kusamehe. Tutaanza kwanza kwa toba ili tujiweke safi kwanza. Na ukisoma Warumi 12:1-2 nasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo tutaenda kuomba Roho Mtakatifu atugeuze na kutufanya upya nia zetu. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Tutasimama na huu mstari wa Warumi 12:1-2. Baada ya kufanya sala ya toba na kufanya maombi ya toba, tutaenda kuomba sasa Roho Mtakatifu ageuze atufanye upya miili yetu ili aweze kutawala ile hekalu lake na miili yetu iwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Tutakuwa tunakuongoza kila kipengele. Kwa hiyo tutaomba Roho Mtakatifu atawale, na mtaona nguvu za Roho Mtakatifu huko mliko zikitembea ndani yenu. Uwe tu na imani, lakini Roho Mtakatifu yuko live kabisa. Kwa hiyo tunaomba Roho Mtakatifu ageuze na kutufanya upya nia zetu ili tuweze kusimama kama vile Mungu anavyotaka, tuweze kujua mapenzi yake na miili yetu ifanye kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukisoma Ufunuo Yohana 5 mstari wa 9 10, mstari wa 9 na 10, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10 ambao nataka tuangalie, ukawafanye kuwa ufalme na makuhani wa Mungu kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanye kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo sisi tunapoenda kuomba hapa tunasimama kama wafalme na makuhani wa Mungu na tunamiliki juu ya nchi. Tukishamaliza hapo, kama una sehemu nyumbani kwako ambayo unaona kabisa hii naweza nikaifanya kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, tutakuelekeza namna ya kuomba pia. Tukifika kwa tutakuelekeza namna ya kuomba pia, kuifanya ile sehemu kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, utaidedicate kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini hivyo utakavyokuelekeza utaenda kufanya pia na sehemu yako ya biashara, kama ni dukani, lakini pia sehemu yako ya kazi utatumia mwongozo huo. Hiyo kwa ukifika ile sehemu pale ndipo utakapoomba na kuifanya ile sehemu kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukishafanya ile sehemu kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, hakikisha unaomba, kwa sababu nimekwambia ibada, unapofanya ibada ndio moto unawasha kwenye ile madhabahu. Kwa hata kama ni dukani pakiwa na nguvu za Mungu, anaweza akaja hata mteja ambaye ni mbaya, lakini kuna nguvu itamuondoa tu, kwa sababu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Moto unawaka kila saa, ina nguvu. Kwa unapofanya sehemu fulani kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, hakikisha moto hauzimiki. Utafanya sacrifice, kama ni kufunga utafunga, utajitoa dhabihu, utaomba ili kuendelea.
Soma neno.
Yes, utasoma neno ili kuendelea kuwasha moto mahali pale. Hata sehemu zenu za kazi mnaweza tu mkawa mnasoma neno wakati ambao mko loose, tayari mmeshaomba asubuhi, labda mmejiwekea mtaomba saa ngapi, lakini ile sehemu ambayo unaona una upenyo, unaingia tu unasoma neno. Unaposoma neno ni tayari kuna kitu kinaingia ndani yako. Amen.
Amen.
Amina mtumishi.
Amen. Tunaingia kwenye maombi.
Tunapoingia kwenye maombi kama kawaida yetu, weka simu pembeni, simama kwa miguu yako na sikiliza ule mwongozo ambao tunaenda kukupa. Kabisa kabla ya kuingia kuabudu, kila mmoja unaweza kufunga macho yako, kanyosha mikono juu, tukasali hii sala. Hii ni sala ya toba. Hata kama umeshaokoka, sali hii sala. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unipokee.
Ninaomba unipokee.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea.
Ninakiri leo kwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Ninakiri leo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili yangu na uko hai unaishi.
na ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili yangu na uko hai unaishi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, niurithi uzima wa milele.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, niurithi uzima wa milele.
Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu, katika jina.
Amen.
Amen.
Tukishamaliza kuabudu, tutaingia moja kwa moja kwenye toba. Kumbuka tunaomba kwa ajili ya miili yetu kuifanya madhabahu. Kwa toba yetu tutaenda kutubu kwa ajili ya kila ambacho tumekifanya, nafsi zetu, miili yetu, macho, mikono, miguu, masikio, kinywa, chochote kile ambacho kimeleta unajisi ndani yetu, mioyo yetu, tunaenda kutubu ili kujiweka sawa na kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Twende tukaabudu sasa.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wewe ni mwanzo na mwisho Baba, Alfa Omega, hilo ni jina lako. Ushindi wako Baba ni wa milele Baba, nakuinua nikisema ni wewe Baba. Oh, wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana, hey, wewe Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Jua na mwezi zote za kuabudu.
Yes, Jesus.
Samaki majini, hata na ndege wa kuinua. Oh, wanasema ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Oh, Baba, wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana. Ushindi wote ni wako, wewe tu Bwana, ni wewe tu Baba, tu Bwana, ni wewe tu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Rababa.
Twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa,
Ripoko shetere bobo shandara kakasika rapokosika.
twende mbele zake sasa kwa toba.
Iko ramashandara bobo sikatarababa.
Hebu tubu kwa ajili ya mwili wako, chochote kile ambacho kinazuia nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako.
Rima kandoro koko shandara baba sika. Oria mandoro koko sikatarababa.
Twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa, twende mbele zake kwa toba.
Lema kandoro bobo shandara baba sika.
Hebu omba kwa kumaanisha kabisa, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nimeleta mwili wangu.
Rama kandoro koko shikara popo sika. Oria mashandoro bobo sika tarababa.
Ninajua mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, linatakiwa kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, linatakiwa kuwa madhabahu yako Bwana.
Ripo koshandara kakasika rapokasika. Lima kandoro koko shandara baba sika.
Popote pale ambapo nimefanya chochote kile kikafanya au kikazuia nguvu zako zisifanye kazi ndani yangu, naomba toba na rehema Bwana.
Lema kandoro koko sika rababa. Oria mashandoro koko sika talasisi. Lipa kandoro koko sika tarababa.
Ninatubu Baba, ninatubu kwa ajili ya moyo wangu, pale niliposhindwa kusamehe watu, pale nilipokuwa na wivu na wengine, pale nilipokosa upendo au chochote kile ambacho nimefanya kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe.
Ripo shandara kakasika tarababa. Oria mashandara koko sika. Oria mandoro bobo shandara papasika. Ripa kato ramandoro koko sika tarapapasia.
Hebu twende mbele zake, maanisha kabisa, maanisha kabisa, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu, ninasogea msalabani pako.
Lima shandara koko sika tarababa. Yamakandoro koko shandara baba sika. Rikoko shandara papa sika talasisi.
Hebu sogea msalabani pa Yesu, anakuita Yesu.
Lamakandoro bobo shandara baba.
Tunawasogeza msalabani pako, tunawaleta msalabani pako kwa toba Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tukiomba toba na rehema kwa ajili yao, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao Bwana, popote pale ambapo wameruhusu miili yao kuwakosesha Bwana.
Ramakandoro koko sika tarasisi. Lipa shandara koko sika tarababa. Oria mashandara koko sika tarabobo sika. Lepakato shandara baba sia. Lepakato shandara koko sika talasisi.
Baba, tunaomba toba na rehema pale walipotumia miili hii ambayo ni hekalu lako kufanya vile ambavyo havikupendezi mbele zako, tunaomba toba na rehema Bwana.
Lamakoria ndarababa shandara bobo sika. Lamakandoro koko sika rapapasika. Lepakato shandara baba. Repakato shandara kakasika. Ripoko shandara bobosika talasisi.
Tunaomba toba na rehema Bwana, tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawasogeza msalabani pako Bwana.
Oria mandoro koko sika rababasika. Oria mashandara poposika rakakasia. Lepakato shandara babasika. Lepakato ramandoro koko sika tarababa.
Wapokee Bwana, wapokee Baba, wapokee kwa upya Bwana na miili yao katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rima kandoro koko shandara papa. Rima kandoro bobosika talasisi. Oria mashandara koko sika. Oria mandara baba sika la pokosika.
Endelea kuomba wewe mwenyewe, endelea kuomba, mwambie Yesu, ninasogea msalabani pako, ninaleta mwili wangu, ninaleta hekalu hili la Roho Mtakatifu mbele zako katika jina la Yesu.
Liko shandara baba yandoro koko sika. Riko kosika rakakasika rapokosika. Lema shandara bobo sika tarababa.
Baba, wapokee kwa upya.
Oria mandara koko sika tarasisi.
Yesu wapokee, Yesu wapokee, Yesu wapokee, Yesu wapokee katika jina la Yesu.
Oria mashandara bobo sika tarababa. Rima kandoro koko sika rapapasika.
Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao.
Lishandara bobo sika rapapasika. Repakato shandara bobo sia. Repakato shandara kakasika. Rima kandoro koko sika rakakasika.
Tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu.
Lima narababa shandara pokosika.
Takasa moyo wako, takasa moyo wako kwa damu ya Yesu, takasa moyo wako kwa damu ya Yesu.
Oria mandoro koko sika. Oria manarababa shandara bobosia.
Omba toba, itakase, tuma damu ya Yesu upite kwenye moyo wako, ukaondoe wivu, ukaondoe kila namna ambayo si ya kwake Bwana, ukaondoe chuki, ukaondoe masengenyo.
Rika noro koko sika rababa. Rika noro koko sika repapasika. Likoko shandara baba ya noro koko sika. Repakato shandara baba sika rapakato rakaka ya noro bobosia.
Omba, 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 tuma damu ya Yesu kwenye moyo wako katika jina la Yesu.
Oria mandoro koko sika talasisi. Oria mashando koko sika rababa sika.
Tunaachilia damu ya Yesu kwenye mioyo yao. Damu yako Yesu ipite kwenye mioyo yao.
Rima kando koko sika tarababa.
Damu yako Yesu ipite kwenye mioyo yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rima kando koko shandara baba sia. Riko kosika rapoposika.
Damu yako Yesu ipite kwenye mioyo yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Riko kosika shandara baba sika. Yamandara koko sika.
Tunatuma damu ya Yesu. Yesu pita takasa, Yesu pita takasa, Yesu pita takasa kwa jina la Yesu.
Yamandara baba sika. Repo kosika rapapasika. Riko kosika shandara baba sika.
Yesu pita takasa katika jina la Yesu.
Lamandoro bobo shandara baba. Lamandoro koko sika rapoposika. Oria mandara babasia, oria mashandara kokosia, rikandoro kokosika rababa, rikandoro koposika rakakasika rabobosika, shendere kokosika rapakato rapakata, likokosika rababa baba, rikokosika shandara bobosika, yamakoria narapapasika, yamashandara kokosika, rinoro kokosika rababa, repakandoro kokosika rapakato, repakato shandara baba, oria mandoro kokosika, oria mashandara baba, rimakandoro kokosika, rimandoro bobo shandara baba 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 baba, riko kokosika rakakasika, riko kokosika repoposika, yandere koko shandara baba sika, landoro koko shandara kakasika, oria mashandara baba sia, oria mandara kokosia, rimakandoro kokosia, ripoposika rababa baba baba, riko koshandara kakasika rapoposika, oria mandoro bobo shandara baba sika, oria mandoro koko ramandoro bobosika, ripoposika rakakasika rakokosika, lamakoria ndarababa baba baba, riko kokosika rakakasika, riko koshana rapapasika, lepakatoshana rapoposika rababa, yamandoro kokosika, yamandoro boboshana rababa, lemakandoro kokosika rapakato, repakato rapakata repakata, riko kosika rabobosika, ribobosika shandarababa Sika ya makori rababa ya manoro koko shanda rapapasika rimakandoro koko sika rapapasika rimanoro bobo shanda rababa rokoko sika rakakasika lepopo sika rababasika oria mashanda rakoko sika oria mashanda rababasika lema kandoro koko sika lema noro bobo shanda rababa rima kandoro koko sika rapapa sika lipopo shanda rababa sika oria mandara koko sika rama koria rababa sika rama kandoro koko sika lepa kandoro bobo sika lepa shanda rakoko sika oria mandoro koko sika oria mashanda rababa sika rindoro koko sika rindoro bobo sika lepa kato shanda rababa repa kato rapakata ripo popo sika rakakasika ripo popo sika rababa sika yanara bobo shanda rababa rimakandoro koko sika rakakasika lamanoro koko shanda rababa remakandoro koko sika rababa sika oria mashanda rapopo sika rakakasika rimakandoro bobo shanda rakakasika rababa remakandoro koko sika rababa sika remakandoro koko shanda rababa baba repakato shanda rakakasika oria mandoro koko sika oria mashanda rababa sika repakandoro koko sika repanara baba sika rimakandoro koko shanda rababa oria mandoro koko sika oria mashanda rababa sika rikoko sika rakakasika rabobosika yamakandoro bobo shanda rababa baba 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 repakato repakata rapapasika rakokosika yandoro koko shanda rababa baba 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 remakandoro koko sika rababa oria mashandara kokosika oria mashandara babasika limanara kokosika limandora babasika ripakato rapakata lepashandara bobosika rapakatosia.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia damu ya Yesu. Omba kwa ajili ya macho yako, omba kwa ajili ya macho yako, popote pale ambapo macho yako yametumika kuingiza unajisi ndani yako, omba kwa ajili ya macho yako. Tuma damu ya Yesu kwenye macho yako, tuma damu ya Yesu kwenye macho yako. Chochote kilichoingia kupitia macho, chochote ulichoona kupitia macho kinyume na mapenzi ya Mungu, omba toba na rehema. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe popote pale ambapo macho yangu yameingiza unajisi ndani yangu, ninaomba toba na rehema. Omba kwa ajili ya masikio yako, kile ulichosikia kinyume na mapenzi ya Mungu, tuma damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye masikio yako, yatakase kwa damu ya Yesu. Takasa kinywa chako, kila kilichotoka kwenye kinywa chako, maneno yote uliyotamka ambayo hampi Mungu utukufu, ita damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Tuma damu ya Yesu kwenye kinywa chako, takasa kinywa chako, takasa kinywa chako, takasa kinywa chako. Nenda kwenye mikono yako, kila ulichoshika kinyume na mapenzi ya Mungu, ita damu ya Yesu kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Tunatuma damu ya Yesu kwenye mikono yao, tunatuma damu ya Yesu kwenye mikono yao, kwenye mikono yao. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa Mamlaka ya jina la Yesu, damu yako Yesu ipite kwenye mikono yao, kila vya unajisi walivyoshika kwa mikono yao tunaosogeza mbele zako Bwana. Damu yako Yesu ipite na kutakasa, damu yako Yesu ipite na kutakasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Miguu yao, kila ilipokanyaga, kila ilipokanyaga kinyume na mapenzi yako Bwana, omba kwa ajili ya miguu yako, omba kwa ajili ya miguu yako, kila sehemu ilipokanyaga, kila sehemu yenye unajisi ilipokanyaga, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yao. Damu ya Yesu ipite kwenye miguu yao. Damu ya Yesu ipite kwenye miguu yao. Damu ya Yesu ipite kwenye miguu yao. Tunatakasa miguu yao kila walipokanyaga kinyume na mapenzi yako. Damu ya Yesu ipite na kuondoa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite na kutakasa katika jina la Yesu. Rikatarabobosika ramakoria katarabobosika. Hebu jiombee miguu yako. Tuma damu ya Yesu kwenye miguu yako. Tuma damu ya Yesu kwenye miguu yako. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye miguu yao. Tuma damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu ya Yesu ipite. Tunaachilia damu ya Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo, kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo. Damu yako Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu kwenye kuanzia utosi mpaka unyayo katika jina la Yesu. Pita Yesu, pita na damu yako, watakase Yesu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu ipite ndani yao, tunawatakasa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu ipite, damu ya utakaso, damu ya utakaso, ikatakase nafsi, ikatakase roho, ikatakase mwili.
Yes, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rikarapoposika ikarababasika shandara kokosika yandarabobosika ripopoposika rakokokosika.
Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, pita Yesu, pita Yesu, takata, takata, takasa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawatakasa, tunawatakasa kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, pita, safisha, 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 kuanzia utosi mpaka unyayo, kuanzia utosi mpaka unyayo. Safisha Bwana, safisha Bwana. Rikokosika, ripoposika, repapasika, rapapasika, rakokoshanara baba yandarakokosika rapapasika oria mashana rabobosika rakakasika lamakandoro boboshana rabababa rimakandoro kokosika rakakasika oria mashana rapoposika rapapasika.
Endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuita damu ipite kila eneo kwenye mwili wako, ipite kwenye kila eneo, ipite kwenye kila eneo. Tuma hiyo damu katika jina la Yesu. Rikarababasika ramakoria katarabobo robobosika ramakoria katarabobo ribobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika rikokosika shatarababasika ramakoria katarabobosika.
Tunaachilia damu ya agano jipya, damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya msalaba ipite na kutakasa, ipite na kutakasa, ipite na kutakasa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Damu yako Yesu, damu ya msalaba ipite, damu yako ya msalaba ipite Yesu, katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. La popo sika rapapasika le popo shana rababasika rabababa yandoro koko shana rababasika oria mandoro koko sika rakakaka lipopo shenere babasika rakoko ikala mandoro bobo sika rababa la makoria ndara mandoro koko sika le pakato shana rababasika oria mandoro koko sika rapapasika orika kashana rapoposika le makondoria kakara koko shana rababa ripakandoro bobo sika tarasisi la mashana rabobo sika tarababa oria manaro koko sika tarasisi oria mashana rabobo sika riko kosika rakakasika riko koshana rababa sika la mandoro koko sika la mandoria baba sika lepa kandoro kosika riko koshana rababa sika ya mandoro koko sika tarababa riko koshana rababa sika riko koshana rabobo sika rababa sika ya mandoro koko shana rakakasika rabobo sika riko noro koko shendere papa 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 lima kandoro koko sika rababa rima kandoro koko shana rababa baba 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 roko sika rababa shana rabobo sika tarasisi rima kandoro koko shana rababa sika la koko sika rababa sika la koko shana rababa sika oria mandoro koko shana rababa sika rima ndoro koko shana rababa sika lepa kandoro koko shana rakakasika oria mandoro koko
Kuanzia utosi mpaka unyayo tunawasafisha, tunawasafisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miili yao katika jina la Yesu tunaisafisha kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Rikatarabobosika ramakoria katarabobosika tarabobosika robobosika shatarababasika katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende mbele zake sasa. Omba nguvu za Roho Mtakatifu, omba nguvu za Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu atawale ndani yako. Hilo ni hekalu lake, hilo ni hekalu lake. Ita nguvu za Roho Mtakatifu, ita kwa kumaanisha, katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu zako Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hayo ni mahekalu yako, wanakuita Roho Mtakatifu. Pita Roho Mtakatifu, tawala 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 Roho Mtakatifu. Wajaze Roho Mtakatifu, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zipite, nguvu zako zipite, jidhihirishe kwao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, geuza nia zao, geuza nia zao, geuza nia zao, wafanye Mwili wangu kuwa madhabahu yako katika jina la Yesu.
Toshana rababasika lepakatora mandorokokosika rapoposika oria mashanda rakakasika rapapa lemakandorokokosika rakakasika.
Ribobo ramakoria katarababa robobo sikatarababa rikoko sikatarababa ramakoria katarababa orikarabobo.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita Roho wa Bwana, pita Roho wa Bwana, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu.
Pita roho, pita Roho Mtakatifu, pita kama umeme, pita kama moto, pita, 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 pita Roho Mtakatifu kama ile siku ya Pentekoste.
Ripakato rapakata rakokosika rakakasika ikarapoposika rababasika lepakato shanda rakakasika oria kakasika rapokosika lipoposika rakakasika rikoko shanda rababasika rababasika yamanda rapapa karapoposia ramandorokoko shanda rabababa ikarapokosika rakakasika lama jendere babasika rababa yamashanda rapoposika rakakasika oria mandara kokosika rakakasika oria mashanda rababasika rapoposika lepakandoroko kosika rabababa repakandoroko koshanda rababasika rindoroko koshanda rakakasika rakokosika o repakara baba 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 riba baba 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 sika rakakasika riba baba bashanda rakokosika rakakasika lepakatora pakata rakakasika oria mashanda rakokosika rababasika.
Pita Roho Mtakatifu, kaa juu yao, tawala hayo mahekalu, tawala hayo mahekalu, tawala hayo mahekalu, geuza, geuza, geuza nia zao. Pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anafanya kazi, Roho Mtakatifu anapita. Endelea, endelea, endelea. Pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu kwenye hayo mahekalu, kwenye hayo mahekalu, kwenye hayo mahekalu. Pita, geuza nia zao, nguvu zako zipite, nguvu zako zipite kama ile siku ya Pentekoste. Kaa juu yao, achilia nguvu, nguvu zako, nguvu zako zipite kama umeme. Jesus. Rikarabobo sikatarababa ramakoria katarabobosi
Endelea kuitilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Wita Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala, tawala, Roho Mtakatifu, pita juu yao, kaa juu yao, kaa juu yao, tawala ndani yao, tawala ndani yao.
rikarabobosi roko sikatarababa rikarababa sikashatarabobosi ramakoria katarabobosi katarabobosi robobosi kashatarababasi ramakoria katarabobosi katarababa ropoposi kashatarabobosi ramakoria katarabobosi kashatarabobosi robobosi kashatarababa baba rokokosika shatara baba sikatara baba baba.
Rika rapoposika, rika rapapasika, rika rapapasika, ingia ndani yao Roho wa Bwana, tawala ndani yao Roho wa Bwana, pita juu yao Roho Mtakatifu, kaa juu yao Roho Mtakatifu, tawala, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala mahekalu yako, tawala hekalu lako, tawala hekalu lako, tawala hekalu lako.
Pita roho, pita roho, pita, pita na nguvu zako, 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 pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Riko ropopo, riko ropapa, ripapapapa, ripopopopopo, rapapapa, riko kokosika, rapokokosika, lepapapasika, ore babasika, shana rapoposia, shana riakakasia, rindo riakakasia.
Tunaachilia nguvu zako zipite Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, tawala hayo mahekalu, tawala hayo mahekalu, geuza nia zao, pita Roho Mtakatifu, badili, badili, badili kwa madhabahu, badili kwa madhabahu katika jina la Yesu.
Ramandoro bobo shana raba baba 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 riko noro koko sika raka kasika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana.
Pita Roho Mtakatifu, tengeneza, tengeneza Roho Mtakatifu, tawala mioyo yao, tawala katika jina la Yesu.
Repaka rapaka torapakata riko koshana raba sika. Tunaachilia imani juu yako Roho wa Bwana, tunaachilia imani juu yako Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wa kuamini, wa kutumaini, wa kutegemea, maana wewe ndio msaada tulioachiwa.
Robobobo rikarabababababa robobosi rikarababa robobobobo rikarababasi ramakoria robobosi rikarababa robobobobobo rikarababasika ramakoria rokokosika robobosika ramakoria robobosika rikokosika ripoposika orikarababa ramakoria rikarababa robobobobo rikatarababa sika shatara bobo sikatara bobo bobo rokokosika ribobobobo rikarababa rikatarababa robobosika.
Roho Mtakatifu, tawala ndani yao, tawala ndani yao, tawala hekalu zako, tawala kwenye mahekalu haya. Ripakatorapakata, ripakatorapakata, ripakatarakaka, rakokosika rakakasika, yanaraboboshana rimakoria babasika, rindoria kakasika, rindoria babasika. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tawala, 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 tawala. Yes Lord, yes Lord. Ripoposika, rapapasika, rekakasika, riboboshaka, indarababa, indarakakasia, indarababasia, remandarabosika, rindariakokosia, repakatosia, repakatosia, repakatosia.
Endelea, endelea. Roho Mtakatifu yuko hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo. Ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu, nguvu zako, ita Roho, ita Roho, ita Roho, ita Roho, ita Roho.
Tawala kila kiungo, tawala kwenye kila kiungo, tawala kwenye kila kiungo, tawala kwenye kila kiungo, tawala kwenye kila kiungo, kila kisichofaa toa ndani yao, toa ndani yao, toa ndani yao kila kisichofaa.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ripoposeka, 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 rikokoseka, rakakaseka, lamandarabasaka, landarakokoseka, rindoroboboseka, ripopoposeka, rakokokoseka, rapakatorabababababababa, indarababashandarakokosika, rimandarakokosika, rakakasika, lepakandorokokoshandarababasika, rakokosika.
Pita Roho Mtakatifu kwenye mikono yao, mikono yao, mikono yao, jaza nguvu mikono yao, jaza nguvu mikono yao. Pita kwenye mikono yao, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono yao, pita kwenye miguu yao, pita kwenye mioyo yao, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu. Rikatarabobosika ramakoria katarabobosika robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika oh, rikarabababababa ribobosika
Tawala kwenye vinywa vyao, tawala kwenye vinywa vyao, tawala kwenye vinywa vyao, tawala kwenye vinywa vyao, tawala kwenye fikra zao, fahamu zao, fikra zao, akili zao. Tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana. Remashayana ramandoro bobo sindarababa, rimakandoro koko shandarakakasika rapoposika, oriamandoro koko shendele kakasika, ripakato rapakata rapakato, rikokokokosika rapapasika, yandarakoko Baba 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 yemakandoro sika rababa remakandoro koko shandara papa sika oriamandoro koko yandere baba baba rimakandoro koko shendere kakasika rimakandoro bobosia rimandoro bobo shandara baba baba ramakandoro koko sika tarasisi repakato shandara baba baba repakato randara kakasika oria mashandara koko sika rakakasika ripoko sika rakakasika rakoko shandara kakasika oria mandoro koko sika rapapasika oria mashandara koko sika rakoko sika rakakasika ripopo shandara koko sika rababa yamakandoro bobo shekere papa yamandoro koko ikarapakatosia indoria mashanda rababa baba baba indoro koko sika rakakasika repakandoro bobo shanda rababa ora mandoro koko sika rababa baba lebakandoro koko shanda rakakasika lamakoria rakakasika rakakasika lepakandoro bobo shanda rababa sika.
kwa jina la Yesu. Robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika robobosika satarababasi rikarababasika Robobo sika shatara bobo sika rama koria katara bobo sika robobo sika shatara bobo sika. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, geuza nia ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, geuza huu mwili kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu nitumie, mwambie Roho Mtakatifu nitumie, nitumie kama madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nitumie kama madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, wafanye kuwa madhabahu, wafanye kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Jidhihirishe kwao, nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee. Pita Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako katika jina la Yesu. Rikatara bobo sikatara baba sika ribobo sika shatara baba rama koria katara bobo sika shatara bobo katika jina la Yesu.
Miili yao tunaifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Miili yao tunaifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Rama shekere mandoro koko shanda rababasika likarapopo rakakasika rakokosika.
Robobo sika shatara baba rokoko sika shatara baba robobo sika shatara baba rama koria tobo sika tara baba robobo sika shatara baba ribobo bobo bobo rikara baba.
Tunaifanya miili yao kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, tengeneza Roho wa Bwana, tengeneza Roho Mtakatifu, tengeneza Roho Mtakatifu. Tunaifanya miili hii kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Geuza nia zao, geuza nia katika jina la Yesu.
Rama shekere baba ripopopoposika rikokokosika rakokokosika ripopoposika repapapasika lamashanda baba yandarakokosika yandoria babasika leparakokosika raboboshanda baba ikokosika rakakasika rakokosika shandarabobosika rapapasika rakokosika oria mandorokoko shandara baba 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 remakandorokoko shandara baba baba rimakandorokokosika rakakasika rapoposika lepakato shandara baba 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 repakato ramandorokoko shandara kakasika rimakandorobobo sika rakaka rimashandara popo sika rakakasika oria mandorobobo shandara baba oria mandorokoko sika rakakasika repakato ramandorokoko shandara baba yamakoria ndarakakasika ramandorokoko shandara kakasika rakokosika lepakato ramandorokoko shandara baba iko ramandorokoko shandara baba baba iko ramandorokoko sika rakakasika lepakato baba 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 repakato shandara baba baba sika rimandorokoko shandara baba baba rimandorokoko sika rakakasika lepakandorobobo shandara baba sika oria mandorobobo sika tarababa oria mashandara koko sika tarasisi
Tunaigeuza kuwa madhabahu, tunaigeuza kuwa madhabahu. Furika ndani yao, furika ndani yao Roho Mtakatifu, kaa juu yao, achilia nguvu zako Roho katika jina la Yesu. Robobo rama koria katara baba robobo sika shatara baba sika rama koria katara baba sika rokoko sika shatara baba sika robobo sika shatara baba sika rama koria katara baba sika orobo sika shatara baba sika. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribobo sika shatara bobo robobo sika shatara baba rama koria katara bobo ribobo sika shatara baba rama koria katara baba robobo sika shatara bobo rokoko sika shatara bobo rama koria katara baba rokoko sika shatara bobo ribobo sika shatara bobo rama koria katara baba ribobo sika tara bobo rikoko sika shatara bobo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Miili yao ni madhabahu sasa ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuwa dhahiri kwao Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
lamakandoro koko sika lamashandara bobo sika tarasisi lepakandoro koko shandara koko sika tarababa lemakandoro koko shandara baba sika oria mandoro koko sika tarasisi ripakato shandara kaka sika tarababa rikoko shandara koko sika tarasisi lamakandoro koko shandara kaka
Tembea nao, sema nao, waongoze hatua zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea nao Roho Mtakatifu, ukafurike ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kama una sehemu hapo nyumbani kwako ambako ungetaka kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, hebu nenda kwenye hiyo sehemu. Kama kuna sehemu ungependa kuwa iwe madhabahu ya Mungu aliye hai, nenda kwenye hiyo sehemu. Tunakuongoza sasa kuomba. Achilia damu ya Yesu. Nenda kwenye hiyo sehemu, tembea tembea, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo sehemu, takasa eneo zima, takasa eneo zima, omba damu, ita damu ya Yesu itawale kwenye hilo eneo, itawale kwenye hilo eneo, ikasafishe, itawale kwenye hilo eneo. Wiki iliyopita tuliomba tukavunja madhabahu kwenye majumba. Sasa wewe muita damu ya Yesu itakase hilo eneo kabla ya kuita nguvu za Mungu na kuifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaachilia damu yako Yesu kwenye hayo maeneo ambayo wanapita, kwenye hayo maeneo ambayo wanataka kuyageuza kuwa madhabahu yako Bwana. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye hizo ardhi, damu yako Yesu ipite wanapotembea, damu yako Yesu ipite kwenye hiyo miguu yao, damu yako Yesu ipite, ikatakase, ikatakase, ikatakase.
ramashandara bobo sika tarababa oria mandoro koko shandara kakasika lemakandoro koko shandara baba sika rakoko sika oria mashandara koko sika rakakasika lepakandoro bobo shandara baba sika rakoko sika rimakandoro bobo shandara baba baba rimakandoro koko sika Sika rapoposika lepashana rakokosika rababasika oria mashanda rakokosika rakaka lepakato shandarababasika repakato rakakasika rakokosika.
Tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, damu yako Yesu ipite kwenye hayo maeneo, damu yako Yesu ipite. Tunatakasa alama zote zilizowekwa mahali hapo kinyume na mapenzi yako. Damu yako Yesu ipite. Tunatakasa hilo eneo kwa jina la Yesu, tukimwaga damu ya Yesu, tukiondoa alama zote, tukiondoa kila namna ambayo si ya kwako, uchafu wowote ule kwenye hiyo ardhi, damu yako Yesu ipite
Tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ya ukombozi ipite, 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 ipite.
katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ipite, ipite, ipite. Damu ya Yesu ipite, ipite.
Endelea kutembea tembea, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite kwenye hilo eneo, ipite hiyo damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya msalaba, damu inenayo mema, ipite, ipite.
Tunapatakasa kwa damu yako Yesu katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Tunamwaga damu, tunamwaga damu, ikafute madeni yote, ikatakase kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakokokoko ripopopopopo repapapapapa rakakakakasika lakokokosika. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunanyunyiza damu, tunanyunyiza hiyo damu, tunainyunyiza hiyo damu.
Damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Endelea kumwaga damu, endelea kunyunyiza damu, endelea kumwaga damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Damu ya Yesu ipite kwenye eneo lote, damu ya Yesu ipite kwenye hicho chumba, damu ya Yesu ipite kwenye hilo eneo.
Rikatarabobosika ramakoria katarabobosika katika jina la Yesu.
Ripopopoposika rapapasika rikokokokosika rababasika lakokosika rapapasika yanara baba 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 lamandorokoko rapapasika rimandorokokosika rakakasika oria mashana rabobosika rapapasika lemakandorokoko rababasia oria mandorokokosika rakakasika.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunamwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaga damu ya Yesu kwenye anga la hilo eneo, anga la hiyo eneo, mwaga damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye anga lote la hilo eneo katika jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye anga la mahali pale, kwenye anga la mahali pale, kwenye anga la mahali pale.
Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye anga, damu ya Yesu kwenye anga, kwenye anga la mahali hapo tunamwaga damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya agano jipya, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunafungua lile anga, tunafungua lile anga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye anga la mahali pale, tukiondoa maagano yote, tukiondoa kile ambacho si cha kwako katika jina la Yesu, kile ambacho si cha kwako kwenye anga la mahali pale.
Repa ya nara baba, ripa rapa papa pa, rapo popo sika, ripo popo sika.
Tunafungua lile anga, tunafungua lile anga, tukiachilia connection na mbingu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oria mashana rabobosika, oria mandoroko kosika rakakasika, ripopo shanara babasika rakokosika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu yako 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu yako Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Ripopoposika, rikokokosika, rapopoposika, rakakakasika, lakokokosika, ripopoposika, rakokokosika.
Robobosika, ramakoria, rokokosika, ribobosika, ramakoria, damu yako Yesu ipite kwenye anga la mahali pale, kwenye anga la mahali pale, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu, ishuke mpaka kwenye ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite na kusafisha, na kusafisha, na kusafisha. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Ondoa kila takataka, hiyo ndio kila takataka. Tunatakasa, tunatakasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ribobosika, ramakoria, rokokosika, ribobosika, ramakoria, rikatarababa, robobosika, ramakoria, rokokosika, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ripo popopo, ripo popopo, ripo popopo, ripo popopo, rakakakasika, la popoposika, ripo poposika, la mashana rabababa, rimandorokokosika, oria mandarababa, oria mandara kokosika, rika rapoko shandara baba ya ndoroko kosika, rima kandoroko koshandara baba baba, rima kandoroko kosika rababa shandara, rima kandoroko kosika rababa sika, rima shandara baba ya ndoroko kosika rababa, rima kandoroko kosika rababa sika, ya mashandara koko sika tarasisi, la makandorobobo shandara kakasika.
Badilisha hilo eneo sasa, badilisha hilo eneo. Omba, mwambie Mungu, nabadilisha eneo hili kwa madhabahu yako. Mwambie Mungu, nabadilisha eneo hili kwa madhabahu yako. Kama pale Betheli ambapo Ibrahimu alifanya kwa madhabahu, na hata Yakobo alipopita bado palikuwa ni madhabahu. Mwambie Mungu, ninabadilisha eneo hili kwa madhabahu yako. Ninaomba nikutane na wewe mahali hapa. Kuanzia mbinguni nafungua hii mbingu, malaika wapande na kushuka mahali hapa. Mwambie Mungu, ninabadilisha kwa madhabahu yako katika jina la Yesu.
Oria mashana rabobo sika tarasisi, lama kandoro bobo shana rababa sika, repa kato shana rakaka sika tarababa, lema kandoro koko shana rababa baba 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 baba, rima kandoro koko sika rakaka sika rapopo sika, oria mashana rababa baba sika rakoko sia, repa kato shana rababa baba baba baba, oria mandoro koko sika rapopo sika, ripopo shana rakaka sika rabobo sika, orika narakoko sika tarababa baba, lema koria narapapasia, oria mashana rapopo sika tarasisi, rima kandoro koko sika tarababa baba, rima kandoro koko sika rapapasika, ripa kato shana rakakasika, oria mandoro koko sika tarababa, rama koria narakoko sika rababasika, yamandoro koko shana rapapasia, rema kandoro koko sika tarasisi, ripa kandoro koko shana rababa, ripa kandoro koko sika tarapapasika, lama kondorika Kakasika ramandoro kokosika rakakasika lipopopo shandara baba ya makandoro kokosika ya mandoria baba sika rindoro kokosika ripopoposika rakakasika rapopo shandara baba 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 ya mandoro kokoshandara baba sika.
Malaika wapande na kushuka mahali hapa katika jina la Yesu. Tunabadilisha hayo maeneo Bwana kwa madhabahu yako Yesu, katika jina la Yesu tunabadilisha kwa madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunapafanya kwa madhabahu yako Bwana, tunageuza hayo maeneo kwa madhabahu yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunageuza hilo eneo kwa madhabahu yako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunageuza hilo eneo kwa madhabahu yako Bwana. Hayo maeneo tunageuza kwa madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunageuza kwa madhabahu yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Pita tawala Bwana, pita tawala Bwana, pita tawala Bwana, na malaika zako washuke, malaika zako washuke, malaika zako wapande na kushuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wapande na kushuka kwenye eneo hilo katika jina la Yesu. Rikatarabobosika ramakoria katarababasika rikokosika shatarabobosika ramakoria katarababasika robobosika tarababasika ramakoria katarabobosika rabobosika shatarabobosika ramakoria robobosika.
Tunageuza ya maeneo kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, tunageuza vyumba, tunageuza eneo hilo, tunageuza kila eneo, kila eneo alilolitenga kwa madhabahu yako, tunageuza kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, tunageuza kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Remakandara koposika rimashanda kokosika riko kokosika lapopoposika rakakasika oria mashanda rakokosika rakakasika ramanda rakokosika rakakasika rapoposhanda rababasika rakokosika oria mashanda rababasika rakokosika rindorokoko shanda rababasika ramakandorokokosika rakakasika lepakato shanda rababababababa ramakandorokokosika ramashanda rapapasika rimakandorokokosika rakakasika oria mashanda rapoposika oria mandarakokosika tarababa lemakandorokoko shanda rababasika rimakandorokokosika tarasika limakandoro shana rababa lamakandoro koko sika tarababa rimakandoro koko shana rababa baba remakandoro koko sika rapapa sika iko ramashando koko sika rababa baba remakandoro koko sika rababa repakato shana rakaka sika oria mandoro koko shana rababa sika oria mashana rababa baba rimandoro koko shana rababa sika lepakato rakaka sika rabobo shana rababa baba.
Mwambie Baba, hapa pamekuwa madhabahu yako, nitakapokuita uitike Bwana, niuone uwepo wako na ukuu wako mahali hapa katika jina la Yesu. Rikarabobosika tarababasika, katika jina la Yesu Kristo tunapazingira kwa moto Bwana, tunapazingira kwa moto Bwana, katika jina la Yesu. Anapokuita mahali hapo kaitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikatarabobosika shatarabobosika ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala eneo hilo, tawala eneo hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Ramakoria katarababasika robobosika shatarababasika robobosika tarababasika ramakoria katarababosika robobosika shatarababasika rikatarababasika robobosika shatarababasika rikatarababasika shatarababasika.
Oria mandoro sika tarababa.
Thank you, Father.
Tuitie uwepo wa Mungu kwenye madhabahu hizo. Nguvu ya Mungu itembee kwenye hizo madhabahu ambazo tumezitenga kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Achilia nguvu ya Mungu mahali hapo. Itia uwepo wa Mungu mahali hapo. Mwalike Roho Mtakatifu mahali hapo kwenye hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai ulioitenga kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Aweze kukaa mahali hapo, kutawala mahali hapo wakati wote. Unapoingia unakutana naye.
Yes.
Risha katora papa sika lama shanda rabobo ya nara papa sika rakoko sika oria mashanda ya bobo sika rakaka sika rima kandoro koko shanda rababa sika lama kandoro koko sika rapapa sika ripa shanda rakoko sika rakaka ya ndoro koko shanda rababa sika oria mandoro koko sika rapapa sika rabobo shanda rakaka sia lama kandoro koko sika tarababa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaita uwepo wako mahali hapo Bwana. Tawala Baba kwenye hayo maeneo, uwepo wako ufunike hayo maeneo, nguvu zako zifunike hayo maeneo. Wanapokuita mahali hapo kaitike, na nguvu zako ziwe dhahiri kabisa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapofunika kwa damu ya Yesu, tunapofunika na uwepo wako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wingu lako likatawale mahali hapo, wingu lako likatawale mahali hapo, utamalaki Bwana mahali hapo. Kila wanapokuita ukaitike Bwana, uwepo wako ukatawale mahali hapo, uwepo wako utawale mahali hapo, uwepo wako ukatawale mahali hapo.
Rikarababasika shatarababosika ramakoria katarababosika robobosika shatarababasika robobosika shatarababasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rika rapopo shanda rapapasika oria mashanda rakoko sika rapapasika oria mandara baba shanda rakoko sika rapapasika rima kanda rabobo sika rababasika.
Rokoposika shatarababasika ramakoria katarababosika robobosika tarababasika, katika jina la Yesu.
Ukajifunue kwako zaidi, ukajifunue kwa zaidi, ukajifunue kwa zaidi, kama ulivyokuwa unajifunua kwa Musa, kama ulivyokuwa unajifunua kwa Musa, ukajifunue kwa una zaidi, ukajifunue na kwa zaidi, ukajifunue na kwa zaidi.
Rikarabobosika shatarabobosika robobosika shatarabobosika, ukajidhihirishe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Baba, ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wingu lako liwazunguke, wingu lako liwazunguke, uwepo wako uwe nao, uwepo wako ukae nao. Repa kato rapakata ripopopo sika rakakasika rakoko shana rababa sika oria manara bobo shana rababa sika rindorokoko shana rapapa sika rimakandorokoko sika rimandoria baba sika.
Robobosika shatarababa ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika rikokosika tarababasika ramakoria katarababasika.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala kwenye madhabahu, tawala kwenye madhabahu hizi, tawala kwenye madhabahu hizi, tawala kwenye madhabahu hizi, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana.
Yes, Lord, yes, yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Roho, tawala, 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 tawala Roho, tawala Roho, tawala Roho, katika jina la Yesu.
Repa karapapa ripopopoposika rakokokokosika oria papasika repa papasika rikokokosika oria bobosika lamandoroboshaka randoria kakasia rikorobobosia ripopoposika rikokokosika rapakato rapakata repakato rapakata rakakakasika rakokosika oria baba shanda rabobosika.
Robobosi ramakoria ribobosika ramakoria rikatarababa robobosika rikatarababasika ramakoria katarababasika. Oh yes, ndio Roho, ndio Roho, ndio Roho.
Nguvu zako, nguvu zako Bwana, nguvu zako zishuke, nguvu zako ziteremke, nguvu zako zishuke mahali pale, mahali hapo, mahali hapo, nguvu zako zishuke kwa uwezo wa tofauti, kwa namna ya tofauti, kwa namna ya tofauti, kwa namna ya tofauti, wakauone ukuu wako katika madhabahu zako, wakauone ukuu wako katika madhabahu zako.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, oh, ndio Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Ripopoposika rapopoposika rakakakasika ripakatosika oria babasika oria kakaseka repakatosea repakatosea rikokokosea ora babasika ora kakaseka Repakatasia, repakatasia,
Robobosika, ribabasika, ramakoria, robobosika, rokokosika, rabobosika, ribobosika, ramakoria, robobosika, rikarababa, robobosika,
Rikarabobo sikatarabobo.
repakatasia, repakatasia, ripopoposika, ripopoposika, repopopasika, rakokokosika, ramanarabosea, randoria babasea, chandaria kakasea, repakarababa, reparakakaka, rakokokoko, ripopopopo, ripopopopo, rapopopopo, rapapapapa, ripapapapa, rakatosika, repapasika, roboshaka, repoposea, rindoroboshendelia babaseka rakokoseka, oria mashandaria mandarakokosea, rindorokoko shandaria babaseka.
Ye sikarabobo sika. Ori ribobo ramakoria robobo sika robobo sika rikarababa rabobo sika. Roho Mtakatifu, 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 robobo sika karababa ribobobo ramakoria katarababa sika ramakoria robobo sika shatarababa sika ramakoria.
Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia msingi wako Kristo Yesu kwenye madhabahu hizi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ukasimame Bwana, wewe ukadhihirike Bwana, ukathibitike Bwana. Wewe ndio Mungu wa madhabahu hizi, wewe ndio mfalme wa madhabahu hizi, wewe ndio Bwana wa madhabahu hizi.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Hakuna zaidi ya Mungu mwingine. Wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndio Bwana wa mabwana, wewe ndio mfalme wa mafalme. Tunalitia jina lako katika madhabahu zao, tunalitia jina lako katika madhabahu hizi. Repa shaka rapoposika rakakasika, walizozitenga kwa madhabahu za Mungu aliye hai, walizozitenga kwa madhabahu zako halisi Bwana.
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Rima shanda lia koko sika, repa narabobo shanda lia baba sika. Moto usitoke mahali pale, moto wako uwake wakati wote, moto wako udhihirike mahali hapo Bwana.
ndio Bwana.
Rema shanda lia mandara poposika, oria mashanda lia baba sia, rima ndorokoko shanda lia kakasika.
Yes Lord, yes Lord, kwa jina la Yesu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane wewe ni Mungu katika madhabahu hizo, na ijulikane wewe ni Mungu katika madhabahu hizo.
Ndio Bwana. Yes Lord, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Repa karapoposika, ripa shanda rakokosika, oria mashanda lia mandara poposia.
Yes, yes Lord Jesus.
Jesus.
Amen. Amina, amen and amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana kwa maombi.
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki kwa maombi ya madhabahu za wafanyabiashara wote na kuondoa.
Tunaelezea. Kama ulivyoomba kwenye madhabahu, kwenye maombi ya mwisho ya kama tulivyoomba hapa wakati tunafanya kwenye hizo hayo maeneo yenu kuyafanya madhabahu, kafanya hivyo hivyo kwenye eneo la biashara yako, kule ofisini kwako. Ukifika anza kwanza kutuma damu ya Yesu kwenye ile eneo. Kama ulikuwa hujaomba toba last time, basi anza na toba kwanza kwa ajili ya hilo eneo. Ukishamaliza achilia damu ya Yesu, takasa, takasa hilo eneo. Ukishamaliza kulitakasa, anza sasa kuomba damu ya Yesu. Mwambie Mungu abadilishe hilo eneo kwa madhabahu yake, madhabahu ya Mungu aliye hai. Fungua mbingu, tuma damu ya Yesu kwenye anga, ili mbingu zifunguke. Achilia anga lifunguke kwenye hiyo biashara yako, ni kazini kwako. Alafu endelea kutawala, tawala, tawala. Mwambie Mungu abadilishe hilo eneo kwa madhabahu ya Mungu aliye hai na nguvu zake ziwe dhahiri mahali hapo. Amen. Lakini kwa mwongozo zaidi unaweza ukarudia hii video, jot points wakati tunaomba kule kwenye maombi ya kufanya maeneo yetu kwa madhabahu.
Amen.
Andika points pale muhimu, nenda kafanye hivyo kwenye maeneo yako ya biashara na kule ofisini kwako. Amen.
Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Tunawapenda na Yesu anawapenda zaidi. Amen.
Amen. Kama unasikia kutoa sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, basi unaweza ukanyosha mkono wako juu tuombe kwa ajili ya sadaka. Tutakutajia namba ya kutuma.
Tuombe kwa ajili ya sadaka ya ibada. Ramasheketela mandoro kuposi.
Asante Yesu.
Ripo poshana lia baba sika.
Sadaka ambazo wanaenda kutoa zikasimame kwa ajili ya kile ambacho wameomba siku ya leo, kile ambacho umefanya kwao siku ya leo.
Rima kandoro koko shana rababa yandoro koko sika. Repa kato rabakata rakaka sika rabobo shana rababa sia.
Wanatoa kwa ajili ya shukrani mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oria mandoro koko sika tarasisi. Repa kato shana rababa sika tarababa.
Naomba ukazipokee na zikawe manukato mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rima koria narapoko sika tarababa.
Asante Yesu, amen.
Amen.
Namba ya sadaka ni 0754 44 0139. 0754 44 0139. Mtu mmoja unaweza kutuandikia hiyo namba, jina litakuja Kole Karen Makonga. 0754 44 0139. Amina. Mungu awabariki sana sana. Endeleeni kudumu katika maombi, endeleeni kuwasha moto kwenye madhabahu za miili yenu na zile madhabahu ambazo mmezitengeneza kwenye majumba yenu. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Amen.
Amina.
Muwe na usiku wenye baraka.
Amen.